Of money. Probably it will cost that amount of money. Hata ikibaki bakshishi, like what is there left? If it's true the guy has nothing home. Unaona? We should look at these things in so many angles tusikae tu like tukue tu adamant. Yeah, it could be true maybe Solo anamnyanyasa, it could be true, but it could be true pia the wife.
Let me ask you, let me ask you, Watoto si wamebaki ama si ni watoto wamebaki?
Pandora, there's another side too you need to understand.
Ya watoto wamebaki.
And leave alone that Diana. There's another side pia you
Yeah, you can.
Yeah.
need to understand Pandora's. Hatuna claim yoyote ati mtu ana claim kuhusu mambo ya pesa. What Diana is saying ni pesa watu wa US washakubali kuchukua mwili all the way from US to wapi? To Kenya. Unaelewa? Hakuna claim yoyote hapo mambo ya pesa, sijui pesa ile itabaki nini. What Diana is saying, mtu yeyote mwenye amejitolea kusaidiana kwa hii matanga, mchannel pesa kwa nani? Kwa mjane.
Kwa mjane, hata mi I'm up for the mjane, but she doesn't want to be a part of it.
You are, that is what she's trying to say.
That's hata mimi per se, like pesa ende kwa mjane, but if she doesn't want to be, she hataki kuwa part of it, probably she has reasons why she doesn't want to be part of it. Because trust me, hata mi nasikia father in law, hata mi nashangaa na hii our in-laws wa hii family, I don't know. But kama ni kweli nani amechukua simu, because I'm sure the lady huko US, she has avenues. Akichoose kucheza to act a fool that the way she's acting a fool, probably she has her reasons why she acting a fool. Because she tunaweza sema she's weak, she's all that. And trust me, if that lady wants to be part of this thing, she can. The law protects her. That lady hata akisema, okay, I don't care about you people, I'm gonna take my husband.
Let me ask you, I want to ask you a very, I want to ask you a very honest.
Ngoja, akisema I want to take my husband ni mziki hapa America, she has all the right. She's the next of kin. If on paper it's documented they're married, she has all the right to do everything.
Not everyone is strong vile uko. Not everyone is strong. Watu wengine as just one statement uoga ishaiwangia na kuna kitu anaweza kufanya about it.
Okay. Ndio mi nasema I'm saying I'm speculating.
Sio kila mtu ako strong.
Seti mimi nasema mine is right. I'm just speculating. I'm arguing from my angle of reasoning. Sitasema ati no, yangu ni right right.
Let me ask you something. Can I ask you something? If you are going to bury your husband in a home where
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa sababu Solo amepata something is ongoing, so yeye anaendeleza hiyo trend yenye amepata hapo. You were not together with my brother, you know, things were not that okay, so I don't need to put you in the forefront at this moment. So that is the tension that iko hapo.
Yeah, but if you look at that angle, maybe Solo pia kuna right ya kufanya hivyo. Juu mimi if I'm the sister to the late and I know whatever that has been happening to that marriage and I know probably both of them had checked out, both of them walikuwa wamecheck out and my brother happens to pass on, I'll take charge of that burial because I know the spouse hayuko in that space, alitoka hiyo space kitambo. So I'm just trying to say like we might not
But even if you're taking charge of the burial, you don't isolate the children. No.
Maybe had oh, okay, the kids are but
You don't, yeah, you don't isolate the children. You don't like, you can ignore someone and not disrespect them. Unaelewa? Like kuja tu kwa public kusema ati sijui Nyakwar ni damu and at the same day he did not even recognize that the wife had and the brother had left children. That's so weird.
Yeah, but that says a lot about the dynamics of that marriage.
And that's enough evidence.
Exactly, and that's what I'm trying to tell you that there's tension.
And that's and that's enough evidence kutambua mwanamke mwingine.
Yeah.
That's enough evidence kuwa hata akichangiwa pesa he will got nothing to do with huyu mwanamke na watoto wake.
Yes. Exactly. That's what we're trying to tell you. This is what I've been trying to say that she will not benefit from anything.
Unaelewa? Because kama hajamrecognize sahi, what make you think like atamrecognize wakati ndugu yake atakuwa shazikwa?
Yeah.
Hata jali hata kuhusu watoto.
But si mumesema the guy has nothing home, so like okay, si ile pesa tunachanga hata kama tukipata 5M, tukisema tupate 5 million kutoa body kutoka US mpaka Kenya, it's gonna cost like a lot of money.
We are
Probably it will cost that amount of money. Hata ikibaki bakshishi, like what is there left? If it's true the guy has nothing home, unaona? We should look at these things in so many angles tusikae tu like tukue tu adamant. Yeah, it could be true maybe Solo anamnyanyasa, it could be true, but it could be true pia the wife.
Let me ask you.
Pandora, there's another side too you need to understand.
Let me ask you, Watoto si wamebaki ama Si ni watoto wamebaki?
Ya watoto wamebaki.
And leave alone that, Diana. There is another side pia
Yeah, you can.
Yeah.
you need to understand, Pandora's. Hatuna claim yoyote ati mtu ana claim kuhusu mambo ya pesa. What Diana is saying ni pesa watu wa US washakubali kuchukua mwili all the way from US to wapi? To Kenya. Unaelewa? Hakuna claim yoyote hapo mambo ya pesa, sijui pesa ile itabaki nini. What Diana is saying, mtu yeyote mwenye amejitolea kusaidiana kwa hii matanga, mchannel pesa kwa nani? Kwa mjane.
Kwa mjane, hata mi I'm up for the mjane, but she doesn't want to be a part of it.
You are, that is what she's trying to say.
That's hata mimi per se, like pesa ende kwa mjane, but if she doesn't want to be, she hataki kuwa part of it, probably she has reasons why she doesn't want to be part of it. Because trust me, hata mi nasikia father in law, hata mi nashangaa na hii our in-laws wa hii family, I don't know, but kama ni kweli nani amechukua simu, because I'm sure the lady huko US, she has avenues. Akichoose kucheza to act a fool that the way she's acting a fool, probably she has her reasons why she acting a fool, because she tunaweza sema she's weak, she's all that, and trust me, if that lady wants to be part of this thing, she can. The law protects her. That lady hata akisema, "Okay, I don't care about you people, I'm gonna take my husband."
Let me ask you, I want to ask you a very honest.
Ngoja, akisema "I want to take my husband ni mziki hapa America," she has all the right. She's the next of kin. If on paper it's documented they are married, she has all the right to do everything.
Not everyone is strong vile uko. Not everyone is strong. Watu wengine just one statement uoga ishaiwangia na kuna kitu anaweza kufanya about it.
Okay. Ndio mi nasema, I'm saying I'm speculating.
Sio kila mtu ako strong.
Seti mimi nasema mine is right. I'm just speculating. I'm arguing from my angle of reasoning. Sitasema ati no, yangu ni right.
Let me ask you something. Can I ask you something? If you are going to bury your husband in a home where there is strife between you and the people in that home, are you going to be able to speak out or go against what they've said?
Exactly. So that's why nasema you are not
No, I'm just asking, are you going to be able to do so? Exactly. So that's the situation. Huyu mama ako kwa hiyo situation.
sema tu utasema tu, "Okay, I just want this process." Okay, sorry. Mimi nitasema tu okay, wakini fight me, I'll be like, "Okay, I'll play cool, muzike your son, muzike the father of my children." No, she has to honor that part pia. Mtazika baba ya watoto wangu, and that's the only role I'm going to play. I'll be there. Because mimi I've seen women wenye wame check out kwa mandoa and they will behave like that. Sorry, sorry, Rafe, eh?
Okay, Pandora, nataka turudi sasa pale vile tulikuwa tunachimbaga kitambo. Now kuna rekodi imekuja hapa ya baba mjane. Tunakubali sisi wote. But between watu wote hapa kuna mtu ashaisikia sauti ya baba mjane. Guys, I want to tell you for real, for real. Hii ni kitu imepikwa na Kiki Bianca na Diana Rose. Utakuta hata baba mjane hawezi ongea hizo vitu.
Haina neno,
Me, I think I'm not interested in this kind of banter.
Telling you. I'm telling you.
This is not
Haina neno, haina neno Raf.
No, mimi Ralph, hapo mimi nitaguess niseme, remember that sister in law mwenye alikuwa she was talking too much.
Ndio alileta mtu tofauti, yes.
I'm sure that sister in law ndo amefeed huyu baba, sababu baba mpaka anasema mimi siona baba atasema ati huyu Solo ataenda Kenya akunywe pesa hiyo pombe.
Hizi vitu ya atasema ako TikTok. Ako TikTok.
Like what? Like your daughter ako in mourning.
Yeah. Alafu ati ako TikTok anasikia kila kitu.
As in your grandchildren are mourning. Wewe father in law, that is what utatamka kwa mdomo wako. So me I feel like if that father in law probably amekuwa fed na ule msabasi, ule sister in law from hell. That sister in law ndo amefeed huyu father in law. Probably that father in law hana idea. I don't know. Because so many things are not making sense na how
Na And Pandora, kumbuka hivi, father in law ni mtu mzima na anajua hizo vitu zote anizungumza na tunasikia, hatapewa microphone kule aongee kama baba ya mjane kwa mazishi, unaelewa?
Sina simungoje
Atapewa na hiyo ni lazima.
The reason kuna
basi.
Atapewa.
doubts, kuna doubts.
Simungoje kwa mazishi basi mta confirm.
Yes, yes,
Simungoje kwa mazishi mconfirm.
Raf,
hapo.
Yeah.
So anything ambayo inatokana na vitu sijui ziko recorded, this guys, I'm telling you, kitu yoyote ina
Raf, Raf. Mimi hakuna kitu naweza kupinga siku hizi. Kwani ni mbaya ama
Yes, kitu yoyote ngoja niwaambie kitu. Kitu yoyote inatokana na Rose na Kiki Bianca, guys, you have to see it. Muona macho yenu. Hawa watu wawili wakiwaambia nyoka ndio hii, enda hapo mahali wanakuambia kuna nyoka. Wakikwambia hapo kuna nyoka usiende. These people are capable of doing anything kwa ile history yao.
What I'll say, ona, wacha niseme kitu before nishuke.
I'm telling you the truth. Pandora, usibebwe na usibebwe na nini? Hawa watu wanawake wawili no.
Wacha niseme a lot of people that have never walked a lot of, wacha niwaambie kitu.
Utadanganya watu wengine, sio mimi.
Kuna watu wengi wenye wa relate na hii story because they've never walked a mile in this kind of situation, so I understand.
A must.
Hamwezi kurelate na hii story, huwezi kurelate na kukua mjane.
It's not a must. You are not the first one. You are not the first one to relate to this story.
It's not about me. It's not about me saying niko mjane. I'm saying that you are not agree
Now I'm saying it's not you to relate anything.
Nikupigia gifter hapo, uko na number hours, uko na minutes.
But Diana, mimi the best way mi
Your minutes are
Mimi naongea kweli bwana Pandora, mnaogopa nini?
nitasema because Yeah, mi nitasema
Hii kitu ni jamaa ameokotwa mahali, ni mtu ameokotwa mahali akapewa story na Kiki Bianca na Diana Rose, kuja useme hivi na hivi na hivi.
But we are all speculating, Muli, tuna speculate, hatuwezi kuwa but mi nitasema Dana, the best thing that can happen, because mjane does not want to be involved, ile message anatupatia, wale tu ambao they want to support the mjane wangoje basi wapeleke Zack nyumbani wabury her friends in the US.
I'm telling you. Yes.
Probably that lady has friends in the US, hata niko sure wanakesha na yeye, so probably they're thinking wacha tuzike Zack and then we come back, we then think about the future, because mwenye ameenda ameenda. So probably they want to take care of when wamebaki, that's the family and the kids. So probably her friends, that's why pia her friends pia wametulia. Because kama ako na ma friends wangekuwa wamekuja hapo wameongea. So even them they're thinking, okay, let us bury their son, let us bury the father, and then after that we come back, now we take care of those wamebaki. And it will also make sense kwa sababu Zack ameenda. The most important thing hapa ni watu wachange pesa, Zack afikishwe home, apatiwe a befitting burial, and then life has to continue. So probably that's why her friends in the US hawako pia ati wako hapa wana hang on to this thing. Just my speculation.
Thank you.
Meanwhile, wacha tungoje namba ya mjane kama italetwa, watu wa US mlete maiti nyumbani. Sisi tuko ready kureceive maiti huko ushago, bora hata kama tutakula pia ni sawa tutazika tushikilia
Guys, I want to tell you something. I want to tell you something. Do you know guys, mupatie Kiki Bianca 50,000. Ataenda andike mama yangu flat huyu. She's capable of doing anything. Mupatie 50,000 hivi. Na ajue Machakos ni wapi ama Kwale.
Ah, 50 ni kidogo
Gosh.
50 ni kidogo.
Hey.
Ongeza kwa kama 150 hivi hawa.
Ukipa pesa tu kidogo.
Unataka nende nrogo ukapa.
Rafmuli. Sasa
Poa sana mami.
Unajua hata hiyo audio Diana amerekodi hapa si bibi ya Zack. Hiyo mnajua?
Alisema ni Nani alisema ni bibi ya Zack?
Hatujui, tuambie. Eh?
Nani alisema ni bibi ya Zack?
Ulikuwa wapi?
Tulia basi tulia.
Nani alisema ni No, nani alisema ni bibi ya Zack?
Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia Kiki. She's not Zack wife at
Eh, Kiki, usimute mtu.
Hakusema ni baba yako
all.
Kusema ni bibi wewe fire warrior.
Gosh. What's wrong with you?
Wewe umesikia wapi ikisema ni bibi?
Kuna audio imechezwa. Diana amecheza. Kuna ya baba na ya bibi.
Sio bibi. Yawa.
Ndo mimi ndo nawaambia.
Wacha nasema kile anasema. Wacha tuambie kitu. Fireworks ni mtu mwerevu. Ako US pia. Fireworks, hebu ongea. Ni mtu mwerevu ako US.
Diana amejaribu kupigia bibi ya Zack, simu haijashikwa.
Correct.
Umesikia?
Ehe.
Na Diana Rose hakuwa anajua Zack. Mimi nimeongea na Zack one on one.
Correct.
Amy America ndo aliconnect Diana Rose kwa Zack.
Hapo chacha. Hapo chacha.
Kwa hivyo hakuna anything Diana Rose anajua juu ya Zack.
Mwecheche. Mwejeje. Mwejeje, mwejeje.
Thank you.
Endelea mwejeje, mwejeje.
Wacha nishuke.
Mwejeje.
Nani amesema nimelewa? Mimi sikunywi pombe.
Yo kunywa kipombe huyu. Huyu ni mwerevu
I don't drink at all.
Sasa wewe Fire Warrior, wewe umekuja hapa kusema video imechezwa sio ya bibi ya Zack.
Alikuwa huko kwa kina Solo huko juu hiyo siku akitutetea.
Ngoje halafu nawe. Ngoja niulize swali. Umesema hiyo rekodi Kiki Cutie amecheza sio ya bibi ya Zack.
Ni mwejeje.
Nani alikuwa amesema
Nani amesema Kiki Cutie amecheza recording? Did you hear what I said?
Si recording imechezwa hapa sasa hii ni Kiki Cutie amecheza ama ni nani?
Hebu niweke kwa big screen kidogo.
Fireworks usiondoke.
Anyway, guys, pesa ni kwa mjane tafadhali.
Fireworks usiondoke. Tunajua, wacha tusikie. Hapa wameshikwa pale, unasika ukishikwa shikamana, twende nalo.
Sijui umeshaniweka kwa big screen. Ngoja niweke.
Uko kwa big screen.
Haya, niweke hapa, uniambie kama hii si namba ya bibi na uniambie hizi minutes zilikuwa zimekuwa created zenye niliongea naye, nilizitengeneza kwa akili yangu.
Toa, lakini usiweke namba yake.
Ndio hiyo hapo. We talked for 49 minutes.
So unaona hapa Eve Boya, yeye ndiye alianza call, yeye ndiye alipiga na Nyadeta akaingia. Hii ni nimeedit. We talked for 49 minutes. Tulikuwa tunaongea, nilikuwa naongea na Ghost. Nilikuwa naongea na Ghost. Unasema sijaiongea na yeye.
Bi hata kuna kitu una prove anymore. Enough is enough.
Like this woman is crazy. She's not okay. I feel like she's not okay.
You don't need to prove everything. Enough is enough.
Like you say, what are you saying? Nilikuwa naongea na nani hapa? Hii ni namba yake. I can even put it here so uone hii ni namba yake pamoja na picha yake.
Diana, bibi ya Zaka anaitwa nani majina yake mawili?
Unasema nini? Excuse me. Mimi jina yake yenye iko hapa
Bibi ya Zaka anaitwa nani? Umeongea naye anaitwa
Inatuhusu na
Eve
nani?
nini Fire Warriors?
Lois Boya ndio hii hapa.
Inatuhusu na nini? Bibi the full name.
Eve Lois Boya ndio hii hapa, boy wa hapa. Eve Lois Boya na namba yake ndio hii.
Ni nini unamuonyesha Diana?
Naweza
Hatujui jina.
Ah, Kiki
kukusomea namba yake
Eka
tulia,
and I
namba hapa
Bianca.
naweza
nikuprovie wrong. Eka namba.
Bianca tulia.
Namba ya mwanamke mwenzako unataka iwekwe kwa TikTok ya nini?
Yes, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Yes.
Aeke namba.
Aweke.
Ndio nini? Diana, soma namba ya bibi ya Zaki.
Sina kuambia hujaongea.
Hakuna kitu Diana ameongea na Lois. Wache ujinga huu mwanamke.
Ah, fanya hivi. Okay, wacha niwasaidie.
Hakuna kitu Diana ameongea na Lois.
Fanya hivi. Fireworks. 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 Wacha tufanye hivi.
Ati Eva Boya bibi ya nani?
Asiseme namba yote. Asiseme namba.
ona, ndio hii hapa, ndio hii
Bibi ya Zaka anaitwa Eve.
Asiseme.
hapa, ndio hii hapa namba.
Bibi ya Zaka anaitwa Eve.
Wacha nikuwekee, kwani nikisema hivi sikia, sikia, ndio hii hapa.
Bibi ya Zaka anaitwa Eve. Angalia huyu. Bibi ya Zaka anaitwa Lois. Angalia huyu mjinga.
Nimemwambia hivyo akakataa.
Bibi ya Zaka
Hapana.
Nimesema hivyo akakataa.
haitwi Eve. Haitwi Eve bibi ya Zaka.
Hii ni namba ya mkundu yako.
Huyu si bibi ya Zaka.
Fire Warrior, ongea na heshima.
Hii ni namba ya mkundu yako.
Huyu sio bibi ya Zaka.
Hii ni namba ya
Bibi
Aya, tumia
mkundu yako.
ya Zaka haitwi Eve.
Zaki mwenye unajua.
Kiki, you have to be neutral kwa sababu anatukana pia lazima tukanane bwana.
Hii ni namba ya mkundu yako.
Wewe koma.
Hii ni namba ya mkundu yako.
Unatukanana ya nini sasa?
Mimi nimekuambia
Mlete
Si hata wewe
huyo, hiyo
namba bibi yake
amemtukana.
sio namba ya
basi.
Hii ni namba ya nani?
bibi ya Zaka.
Wacha kuitana mjinga.
Hii ni namba yake na ndio huyo. Unasema nini?
Huyo sio bibi ya Zaka. Mimi ndo
Ni
Mlete bibi ya Zaki
nakwambia.
yeye.
basi.
Kwenda.
Unajua wewe.
Nimlete kwa nini nimlete mwanamke mwenzangu hapa
Aya, mbona ulikuwa unalazimisha
Kwenda, ati unasema ati sio
nikupitishe kwani?
Diana mlete?
yeye.
Mbona ulikuwa unamlazimisha Diana
Naleta mwanamke
Unasema sio
lete?
mwenzangu.
Haya, fireworks, fireworks,
Mm.
Niko mjinga.
fireworks. Haya, fireworks, you are
Wewe uko na
Yes, Mudi.
talking to me. You are talking to me.
ujinga za kishenzi, unataka namba mwanamke
Ngoja Kiki, Kiki,
Okay.
mwenzako ya nini? Kwa sababu ulikuwa unataka ndio hiyo ushapewa.
Kiki ngoja, Kiki ngoja, Kiki ngoja, Kiki, Kiki ngoja. So fireworks, tumewekewa namba hapo juu. Do you confirm that that is the number ama yes or no?
That's not the number of Lois.
That's the number you can pick it.
Aya, bring the number. Bring the real number.
Bring the number then. Bring the number.
Kwa nini nilete namba ya mwanamke mwenzangu?
Aya, na mbona unalazimisha yake kwenda huko
Am I mad?
Ai,
bana?
Am I mad?
Nje kina nini
ai,
Haya.
mnatuletea hapa?
ai.
Fire Warrior, Fire Warrior, Fire Warrior, Fire Warrior, nishachukua fireworks, nishachukua hiyo screenshot ya hiyo namba, okay?
Yes.
Enda umpigie.
Aya, wait. Sifanye hivyo. Nitumie hiyo yake, sita expose hapa, ni compare nitaambia watu hapa it's not.
Exactly. Tuma yake.
Size tu kwangu
Atume.
Mali safi.
kwa 302 kidogo tu 302 579 1962. Hiyo ndio namba yangu.
Ah, nakutumia.
Nitumie sasa hivi tu compare notes.
Ati anasema sio namba yake.
Wacha tu compare
Gosh.
Abi, wacha tume hiyo yake
Diana, wacha wacha tu wacha tuone.
Aya, sawa.
alafu ukuje utukonfirmie.
Wacha tu atume. Wacha tu atume.
Aya.
Yes.
Mm.
Wacha tu atume. Tuma fireworks.
Amesha drop.
We are waiting. Haya, chukua microphone akituma. Yes, anaenda kutuma. Wacha atume.
Atatuma, si amedrop kutuma.
Yes. Maanake pia yeye, unajua yeye pia ako hapa US.
Hatujakataa.
Na alikuwa pro solo kabisa huyu. Yeah. Wacha atume. Hata chukue microphone tukingojea.
Meanwhile, Zaka amesema tumetafuta father in law fake. Hata mimi na anyways. Nani Raf achana.
Lakini watu ni wajibu. Fire Warrior ameamka.
Vile wanatembea. Do you know if I were alisema eti nilikuwa ati ninataka za kapela.
Amesema hujawahi ongea na Zack.
Do you know she said that?
Amesema uliconnectiwa kwa call na za Kapela, wewe hujawahi ongea na Zack.
Oh my goodness.
Ati unataka Zaka
Imagine, unajua ndio maana unaona saa ingine it's good for you to keep these receipts and the recordings because people come up and lie.
Diana, do you mean you have a recording you talking to nani bibi ya Zack? Kuna hiyo recording?
Yes, I do have a recording that I talked to Bibi Zaki here 49 minutes.
So in case of anything you might release it.
Yes.
Wow.
I recorded her and I recorded the lady that was in the call with the wife tukiongea na yeye. Mi niko na kila kitu. Because unajua mwezi kila siku mnaweza sema eti Diana anadanganya, Diana anadanganya. Why should I? At the end of the day, let me bring that proof out here.
How about
Otherwise it
Hata ungeleta namba ya bibi ya Zak yani.
unaona? No, listen, nimeleta because walienda kutengeneza stories huko nje wakisema vitu zenye hazi make sense.
Ukileta una expose.
They've always been lying. Wanatembea kwa lives wakidanganya na jina yangu.
There's nothing to hide. Nimeiweka hapa.
At what point, Diana, at what point do you feel unaweza release your audio?
After burial, sio sahi.
Okay.
After burial.
You will.
Kwa nini after burial this tutakuwa tumefunga chapter?
After burial hatuja wana after burial si wamesema eti wanakuja na evidence.
Wanakuja na zao, wacha after burial.
Sasa tutaona kati yangu na hao ni nani anajua kuweka evidence.
Ah.
Ya hiyo tu. Tutajua mbivu na mbichi, hiyo tu.
Guys,
Mimi naona tu after burial kweli.
mjane kama hataki kutoa namba na watu wa US wamekubali kuleta mwili, tutakula chakula iko na mnanio zaka zikwe vizuri. Jamani, hiyo 200 yako 300 yako, ngoja nao wenye wataenda kwa matanga mtapeana ya pole kwa ninio, msijisumbue. Hii ni matanga ya wadozi. But kwa wale wanataka kumchangia Zack pia ya pole, wana feel like ah, Zack ni beshte yao, twende tukunywe nao pale Aero. Pia mmeruhusiwa, mnaweza kutuma. Mimi Zack usinisahau, ukifika Aero nibaie ka Black Label moja tu.
Muangalie maybe ako kwa nini, ako kwa guest. Muangalie maybe ako kwa guest chuti. Check on her.
Fayawari amepotelea wapi jamani? Wote na wacheni kurequest na nyinyi mnanijazi hiyo guest bure na hata hamnini hamna maoni, na kama uko na maoni na maswali unaweza request. Sasa hata kuna mtu ako ready kweli kujibu hizo vitu. Fayawari amepotelea wapi?
Toroka.
No, ameenda kutuma, ameenda kutuma, ameenda kutuma, ameenda kutuma.
Kutuma century, kutuma namba ni dakika ngapi?
Oracle, mimi ukiniona niko na sense kweli, mimi sinaga sense. That is why nasema nonsense. Raf, hujatumiwa namba?
Hmm? Si kwani lazima itoke Amerika ifike Tumbuku tu irudi tena ikuja hapa. Gosh.
Kitu wa century.
Muli.
Hey,
By the way, nilisema sitoki na wewe leo.
Mimi naona alikuwa anataka namba D.
Hey, by the way, si uongo, amechukua namba ya mjana ameenda kumpigia sasa.
Mimi naona huyo demu alikuja kutafuta namba. Sikudanganya, amekuja ndio maana nilikwambia usiweke. Alikuja kuchukua namba mpigie mjana.
Mnawekeka nini uko shuko na vitu zingine acha awi wakisha tungoje matanga ishe, najua mambo itakuwa mingi. Nasikia Rachel Toma ako
Ah, mambo iishe. After matanga Diana, hiyo mambo iishe.
Mi nimesema after matanga wenye wanafikiria wanajua kukeep evidence wakuje na zao. Mimi hakuna kitu niko nayo.
Na usiwaanzie, hata hao waanze.
Unajua mi I have nothing. Mi I have nothing. Kutoka sahii hakuna kitu nitatoa, nimeshamaliza. Mi unajua nakuanga ule zuzu mwenye hakunanga kitu najua. Si record anything, I don't keep any evidence. I have nothing.
Ni namba alikuja kuchukua. Mimi nishamsoma. Ni namba alikuwa anataka.
Kwa nini asichukue kwa boyfriend yake na Solo?
Hata na wewe hata nafikiri hata anajua kuchukua namba. Hakuna namba.
But kama anaweza kuconvince huyo mama akuje, si uchungu ile tuko nao ni kupeana pesa ya pombe. So kama anaweza convince huyo mama akuje ni sawa, vile atataka.
Kukuja, mbona isiingie kwa namba huo, pesa isiingie hapo kwa namba ya huo mama, hata kama atakuwa nayo simu akiconfirm, bora ana hiyo pin. Shida iko wapi?
Ni mpaka mama tu akuja kubali tunampa. Lakini pesa mimi naweza kataa yawa. Hata watu wapige nduru mpaka kesho lipuke.
Ah, kuna vile mzee anaweza kuwa amekudhalilisha.
Okay, si labda ametishiwa.
Hata unitishie na nini? Hata unitishie nakuja nimekaa
Kama angezika bwanake US, mimi ningekuela nimekasirika, ningesema ziko tuko US. Ah, I swear juu sasa hizi ni mambo tena ndio mtaani huko hivyo watu wamejipanga panga wanaenda huko kwa tutakesha huko hivyo kwa mabomba kwa wataenda kwa hiyo matanga one day before the burial juu.
hata mimi.
Yeah.
Kwambia hii kitu ni chuki tu, ni chuki. Kama watu wameweka chuki kando, it will just be okay. Hizi drama zote ni chuki at the end of the day. So unajua pa TikTok ukichukia mtu unaenda na opinion yenye inalingana na vile unachukia mtu. That is how it works kwa hii platform.
Niliona jana Solo ameweka account number yawa Solo yawa. Yaani pesa ende kwa account ya hey, yawa. Anyway, it's not my business.
Hutaki pesa, sasa pesa ishaanza kwenda kwa Solo. Jana walichangia
Ameweka account number yani kila kitu George kila nikasema basi Alafu okay, wenye wako hapa tukireason tu vizuri, mnadhani huyo mama anaweza kusaidiwa na Solo after matanga kama sahii ndio balaa hivyo? Hata mchange milioni 10. Na pia nasikia nino ni ya Hero, ba ya Hero, maybe ba ni ya Solo, ile nino yake iko pale, you can't tell, maybe ndio yake.
Bili yake unajua Inaenda kwa bar baby.
Wanawake wanafight. Si ndio? Wataenda tu kukunywa for free. Sherehe ile nataka kuchapika Hero ni ya mjui. Mtakuja mseme hapa D was right. Mtakuja kulia. Ooh.
Na sasa haki Diana, lakini sometimes hata wewe.
Sex Nana, Sex Nana, kwani unadhani nani anachukuaga pesa? Kama mamako ndo anaza kunyima bibi yako pesa, pesa ya kusaidia watoto ukishazikwa, ndugu yako ni nani? Ai. Acha ujinga.
Hebu nikuulize Diana, sasa si umegonganisha hii familia yake?
Ndio nimegonganisha familia aje?
Kuwagonganisha aje?
What do you mean? Okay. Mimi ndio niliambiwa nitafute.
Ushacheza
Niliambiwa nitafute.
Ui, hii familia after matanga nakwambia inaenda kuuana kiki. Wanaenda kuuana.
Kama Zack, kama Zack mwenyewe hakuwaga hata in good terms na huyo Solo first of all.
Wacha. Hawakuwa poa.
Hata huyu Hata huyo Albert ako hapa Kenya, wote wako in good terms.
Sikizana.
Huyo wanasema ni mlevi, hata si ati ni mlevi hivyo vile watu wanaisema, sio mlevi hivyo, ni mtu mzima kikicutie by the way, eh?
Na huyo wanasema ako hospitali India.
Huyo na I think ni huyo mwingine, sijui anasema ni pastor huyo.
We.
Hawana umoja, hakuna umoja hapo. Oracle, mimi days zangu ziko namba tangu kitambo, tangu nizaliwe. Wewe unadhani utaniongeza hata siku mbili, eh? Hata quarter of ya itulia nakupigia. Napenda umbea kuliko kazi oada. Raf, hujapata namba baba?
Hebu tuendelee na recordings zetu. Raf Muli alienda kunyongesha na Fire Warrior.
Eh, Linda, sina ukweli. Na mimi nashinda nikisikia wanasema hapa vile Albert ni mlevi ma eh. Anyways, Albert na anaga sauti.
Ingine ndo huyo hapo shemeji wa taifa. Thank you, very important. Yes, huyo mwanamke unayemwona hapo ndio bibi ya Madiaba, bibi ya Mali Safi. Huyo kipotable unayemwona hapo, huyo ndo mke wake jirani kwa wengi, na ni mrembo mashallah, sio mbaya. Mimi kazi yangu ni kusifia warembo, ni mrembo mashallah.
Mimi narudi kwa audio zangu sasa.
Acha nishuke. Thanks.
Okay. Kwaherini, see you Diana. Thank you for passing by. Sababu sasa Fire Warrior ameenda missing. You're not going to wait for her. Wameenda kunyonga na Muli.
Serious, ulikuwa unamngojea arudi?
Eh, mbona nisimngoje? Si nilikuwa nasubiri akuje. Uli amka unimalizie hizi anda ulinifukuzia tajiri. Amka nyoko wewe. Hebu muone bibi ya mali safi. Yaani mimi nitoe sura yangu hapa niwawekee bibi ya mali safi. Hebu nimalizie hizo nini? Zinaitwa nini? Nimalizie anda niwapee sura. Lakini mimi sina shinda na bibi ya mali safi. Siwezi muweka.
Sijakataa na siko hapa kwa ajili yake, but lazima tuseme namna kunavyoenda. Hapo ni mrembo, amesuka vizuri, ameshikilia maua na hiyo siku ilikuwa ni siku ya Valentine, huku akipeana maua na Mali Safi, akimwambia
Akante uongo.
Ni mwanaume.
Mi sijui hata, lakini nani alilia, Aresa alilia. Ni kama Aresa namjua.
Sasa kama Rising Star na mjuzi angesema nani?
Alilia sana, alishindwa hata kuongea, akazima live.
Hii account mbona iko private ama si?
Hata mimi naona account iko private.
Anyway,
Ni sawa tu, wacha niweke recording nipike kachai. Nipike.
Haya, weke Moli.
Yeah, weka ile chini ya dua.
Huu kuna mtu amenitumia M-Pesa. Thank you so so much. Nina who be that? Thank you so so much. May God bless you. Ni nani amenispoil hii asubuhi yote? Muli asisikie nimepata za M-Pesa. For two tapas. Ewe, na vile nimepiga makofi. Two tapas.
Lakini Kiki unajikazanga, Kiki unajikaza tangu wasemange hii TikTok watu wakuje na kamera siku hizi mnajikaza.
Nipe nani?
Niliona hata V8.
Lazima tujikaze. Nipe nani na nani? Chagua baby. Chagua. Chagua kabla nikam, lakini wa tap tap awacha tuwapee tu Kate jamani, amenigift haki. Hapana, makali si wewe. Mimi napea mwenye nitaangalia after the end of this live. My top tappers, okay. Nikiend live sawa, Emi nitapea Emi moja. Lakini Emi wewe ulipewa pesa jana, wacha hivyo, wacha wengine pia wakule. Wewe ulipewa 10K. Wewe ulipewa 10K jana. Tusikizeni hii.
Wanawake guys.
Wacha nianzishe hiyo recording part 1 is part 1 jamani. Hukutumiwa, unajua wewe ndio utafanya usitumiwe. Nilipewa sura na Mungu, asante. Wacha nikwambie, msikue hivyo Emi. Mtu akikupromise kitu, tajiri akikupromise na achukue namba yako ya M-Pesa, Desi, unafaa kurudi tena kuongea, si unafaa unyamaze?
Wacha nikwambie, tajiri adaiwi.
Eh, unanyamaza, Yeah.
Imagine huyu alikuja kutuambia huyu nilikuwa na
Unanyamaza hata nini? Hmm?
Hata maybe anatulia na hata maybe anaiweka itakuja times 3.
Atatuma Mungu akitaka.
Yeah.
Mimi imagine huyu alikuja kutuambia Jaboma hajamtumia pesa.
Ala.
Yeah, promise is not a debt.
Yeah. Na ni mtu tena amekuona kwa comments. Hiyo siku live yangu ilikuwa na watu wengi. Watu 600.
Lakini labda hajapata atamtumia, si angoje.
Eh. Tena watu kama hawa wako majuu, M-Pesa zao hazikuangi na pesa kila wakati.
Hata mimi mtu alinipromise 2023 atanipea kasusu, bado na ngoja. Nimechoka, hata sijui alienda wapi, alioleka.
Sisi tena.
Sasa pia
Ah, ah. Wana huko kwa ngono. Hebu tusikize hii nikinini.
kamera ni kwamba kumekuwa
Tusikize hiyo nikiprepare coffee. Leo sitaki kulala. Nimeona wanafurahia nilale ndio wabaki kunichamba.
na ile mshike mshike ya ukifanya hivi nitafanya hivi. Sijui kama mtu ananielewa.
Na mtapu kwa bidii, mmeona unga iko hapa. By the end of the night tutakuwa tumefika hata pesa mingi, tupee watu kama 10. Mmesikia? Mtulie, by the end of the night pesa itakuwa imeongezeka, pesa imeongezeka ya tapas. Sawa?
Hakuna.
Ninakuelewa vizuri sana.
Wewe yote na useme kuna
Ninakuelewa.
That is a lie.
Wewe yote
Hiyo ni udaku.
Wewe washa
Hiyo ni udaku.
Kunaweza kuwa na mjane ako under threat.
kusema, washa propaganda, sema wewe.
Wacha amalize, nitakujibu.
Mjane ako under threat. Inaweza kuwa ni mjane ako under threat.
Ah,
Aya,
Which threat in America?
nyinyi mnapenda kuweka drama na
ngojeni basi, mtaulizwa.
No, no, no.
Mtaulizwa.
Ukolo hii
no haya.
Haya, order.
hapana. Hiyo uongo.
Order.
Yaani kabisa kabisa hivi ndio mnataka tuje msupport Sasa hawa.
Swali ni yangu. Swali ni yangu. Swali ni yangu. Kidega, wacha nijibu. Wacha nijibu tu bila emotions.
Wapi?
Wacha nijibu.
Swali yangu ilikuwa kwa Rabuli.
Wacha nijibu bila emotions. Haya, ilikuwa kwangu.
Rabuli.
Wacha nijibu. What happens guys,
Rabuli.
Yaani mnakulanaga hivi kama maubwa.
kidogo kidogo na please Kithaiga, Kithaiga.
Swali ni mzuri but to the wrong person.
Swali ni mzuri pale mwisho ndo ameharibu. So swali ameuliza swali mzuri ni kwamba it is evident kwamba mjane alikuwa na hiccups na bwanake walikuwa na mshike mshike mshike, unanipata?
That is true.
Hiyo ni ukweli.
That is true. Kidogo tu walikuwa na, nyamaza please Nji, walikuwa na ile mambo ya kawaida.
Kweli.
Of course hakuna mwanamke ama mwanaume ataona ati mtu fulani wanafanya ABCD na majukumu atekelezwi, kutakuwa na mshike mshike. Secondly, kitu ya pili kwamba kuna hiccups. Hiccups means that kuna uhasama baina ya Solo na bibi. Nao hiyo hata mfiche namna gani iko, it's evident. Unanipata? Hiyo nayo iko, na as we are talking guys, ni kwamba mjane kuna wajaluo wenzake ambao kidogo.
Na huyo Soro pia yeye si akuje hapa.
Oh my God, oh my God,
Chinedu, hebu niblokie huyu ex wangu ananitusi hapa, anajiitwa Erandi Boy. Mniblokie huyo ex wangu. Huyo ni ex
Diana ako na
kidogo tunapoteza point, tunapoteza point.
wangu. Hebu mblock.
Githaiga,
wewe huyo
Hebu ni block mwenye
Githaiga kunywa
Solo akuje hapa tumalize.
anajiita Randy Boy tafadhali.
Solo akuja hapa,
Thank
hapo ni kama chai.
Solo akuja hapa, Solo
Hii ni
Aya, asante.
akuja hapa, Don Gray.
kama chai, hii ni kama chai kidogo.
Don Gray, pigia Solo akuja hapa.
Omondi, Omondi,
Nani Omondi, nataka kukujibu vile Rafa amesema. The truth is there are situations zenye ukiwa kwa familia ingine kama mjane na we ni mnyonge unaweza ukanyanyaswa. Hiyo ndio inaweza kuwa ni situation.
Lakini Diana,
Unaona, unakosa sauti.
No, hapo inaanza katikati. Let me play mine. My recording is more yangu nilianza mbali, nilirecord from far.
Kuna
Huwezi enda tu hivyo because you know you have to create some boundaries.
Hapo.
Boundaries are very important hapa kwa TikTok. It's something we need to learn. Otherwise pesa kwa mjane, namba ya mjane, na hivyo ndio tuna support. Update ya watu wa US, sisi tunaendelea vizuri kwa group zetu.
Team Tappers changamkeni.
Maiti ya Zack sisi tutaitengeneza, tutawaletea nyumbani vizuri vile huwa tunafanyanga. Na sisi pia hapa pesa tunapea mjane, hakuna kwingine.
Haya, mpigie Diana Rose makofi tusikie Githaiga kidogo. Then kama kuna mtu chini tunaweza pandisha. Guys, I am moderating this now. We piga makofi, hizo ni nini?
Let me tell you something. You're not moderating anything. Hapa ni kuongea.
Haya, wacha tusikie Githaiga tafadhali. Guys, we are having a very sober conversation.
Ragu ni fupi sana. Mimi sitaongea mambo mingi but I will speak very few things. So the biggest problem here is mjane. Diana says very well watu wa Amerika wamechaga na wanapatia mjane pesa. But it's how funny how watu wa Amerika hawezi leta huyo mjane. If they can access the mjane na wako TikTok, they can easily bring the mjane on TikTok.
Man.
Let us not put it on Soro. Soro ni brother ya Zack. Yeye ndio amekuja on TikTok. What do you expect us to believe? If you have access to mjane, bring us the mjane. Something else nataka kusema. Let us not talk and just ambush and just say and rubbish trolling. Trolling is a serious problem on this app. Kuna watu wanajulikana kabisa wanapenda kutroll maiti na matanga. Because I don't understand how people who have access to mjane wanakuja kusema mjane hajasema, mjane hajasema, hawezi tuletea ili the problem is solved. They want to escalate it so that they make this a whole drama. Wengine wanataka tu kuleta drama ili wazuie some of us from even attending. Ndio maana unasikia wakipeana ultimatums. Kama mjane ameamua kukuja, lazima watu wengine wasikuwe kwa life. You people have access to mjane. Hizo ultimatum mnatupatia kwa nini? Why you making them public? Why don't you make them private with the mjane there? Mjane akikuja tuambie hataki Nyakwaro kwa mchango. Please, we will accept and appreciate that. But you cannot come and just, unajua, we are not children. We all know they are trying to rubbish Nyakwaro and that is fine. But we have not seen Sakapela showing love to them like we have seen Zakapela showing love to Nyakwaro. These Americans will tell us how Zack loved you, and it is good Rav Muli amesema hata hajaimjua. Some of you, he did not even love you. If he loved you, he should have shown that. Tuache hii upusi ya kushidaga hapa tuki even encourage trollers. Huyu ako hapa anaitwa Rachel Otuma. Mara ngapi this Diana Rose tried to stop you even from burying your husband? How many times did these people with even akina Omondi went to your mother kusema vile mamako anakaa kwa nyumba ya matope venye hufai kuchangiwa hiyo pesa? How many times did they try to stop us? Kama sio akina Hana Beta tuliwatuma kwako wewe Rachel Otuma, you know very well what kind of people Diana Rose is. You know what kind of people these people are ikikuja kwa mchango ya mimi sina
Pretending. You also told me. What are you pretending about?
shida. Ona, mimi sina shida.
Guys, we are not fighting. Githaiga, please let us focus on what is happening.
Sielewi huyu Githaiga amenitroll mara mingi mpaka bwana anajifanya nini?
Washa nimalize, washa nimalize. Washa, I have not talked, I have not talked mkiongea.
Allow him to finish. Allow him to finish.
Wacheni nimalize.
Allow him to finish, please.
Wacheni nimalize, no problem.
Please.
No problem.
Yeah, allow him to finish. Finish, Githaiga.
Nasema tu ile kitu iko. Let us not always be making Let us not be pretending to be the angels.
Yes, that's the truth.
Tusipretend kukuwa ni sisi angels of death. We are not the angels of death. We are not the people who are appointed to approve nani atafanya mchango, nani atafanya mchango. We have been on this TikTok. We saw how these people spoke. Diana spoke about Betty Bayo. Diana spoke about Chira. Diana spoke about Otuoma. Diana spoke about everybody who is dead. Hakuna mtu Diana anatakaga mshago yake iendelee. Watu wa Amerika watashaga na ni sawa. Tusaidiane sisi wote tuzike Zack Apera. That is the business. And nobody will stop anybody from going to any burial. If there is anybody hataki mtu kwake ni bibi ya Zack Apera, akuja tuambie sitaki mtu kwake. There is no day that bibi ya Zack Apera alipatia Diana Rose ruhusa ya kutuambia ati some people must not be in that life. Who is she? Who is she? Yeye wakati bwanake alikufa, who tried telling her nani atakuja kwa matanga ya bwanake? Who tried ingiliaring? Bibi ya Zack Apera hajaongea hapa. They are pretending and very braggious. Oh, mchango yetu tutapatia bibi ya Zack Apela like Americans. That's fine. Then you can access bibi ya Zack Apela. Wacha bibi ya Zack Apela akuje atuambie that Solo is not the spokesperson of the family and the spokesperson is Diana Rose. Cha mwisho wacheni niwaambie, na mimi nitawaambia tu na nitoke kwa roho. Kuna tabia mko nayo mbaya sana Wajaruo, mko na tabia mbaya, tabia mbofu. Tuko na mchango ya MC Chris. Wait and see whether itakuwa na hii drama yote. You people destroy your own. Mko na tabia mbaya and I'm done. Thank you.
Sadu, okay. Kolo, wacha ni respond. Wacha niseme kitu. And this is wacha nijibu. No, Rafmuli, nipatie 2 minutes. Give me 2 minutes, Rafmuli. This is what, no, give me 2 minutes, please. 2 minutes. That's all.
Response, response.
This is what, okay, thank you. This is what I'm gonna say. Githaiga, stop pretending that you're not a troll. You're one of the biggest trolls here on this platform. So don't be a person. I'm not interested in going back and forth with you. Kujifanya eti I'm an angel.
Oh, we, mbona mko chai nyinyi?
That is not why I'm here. Wewe ukitaka kujibizana na mimi back and forth, that is not my purpose.
Mtoke chai msikize umbea.
I'm sorry. Pia nataka kusema hivi.
Si tuko hapa. Igebu mute.
Mko hapa.
Umeniogopesha nikarudi mbio.
Ige mute.
Unajua nimefika napata mko maji mko chai.
No, tunasikia, tunasikia, tunasikia.
Umefanya nijishuku nimerudi mbio.
Hata mimi. No, nani ni brother alikuwa ni text guys, nitamwanika hapa sasa hivi.
Kumbe mna chat.
Yetu achate hapa ameniambia ameongea ameongea na nini?
Mwangalie top, mwangalie top hapa.
Ameongea na mjane.
Oh, haya sawa basi tuendeleeni. Halafu mcomment on the badges. How are these badges tafadhali? How do they look? Hata mniambii. Mmekuwa wachoyo lini?
Kuambia ni supu kwanza hii. Hii dark kwanza inakaa poa sana.
Thank you. Kwa hivyo niweke hii green screen
Okay.
hiyo. Let's continue.
Having access on phone na mjane doesn't necessarily mean I have the power to tell her to come on this platform. I think maybe uko na comprehension issue. Nimesema vizuri, Solo has the power to mediate and talk to the mjane because he is the immediate family. He can talk to the mjane na alete mjane hapa. Otherwise hakuna mchango mtafanya kama mjane hayuko. That is the truth of the matter. Whether mkuje mjifanye watu watatroll ama hawatatroll ama nini, she will not be given money, hamtachanga kama hayuko. Na pia ninajua hauelewi the reason why nimesema Nyakwar kukuwa present ni shida na kuelewa hujui. You are speaking from a place of ignorance, so huelewi, so sitakufafanulia. I don't need to go there. Hauelewi, na hata nikisema aje hautaelewa, kwa sababu there are things you have not experienced and so you are talking from a place of lack of experience, so hujui. So nitakupatia, I will forgive you. I will forgive you because you don't know what you're saying. At the end of the day, the idea of trolls, the idea of sijui nani, that is all bullshit. Everybody sitting on this platform is a troll. Everyone kwa hizi boxes, hii box yote yenye tumekaa hapa, wote ni trolls. Hakuna mwenye si troll. Na kwa hivyo hakuna mtu atakuja hapa kujifanya ati yeye ni mzuri, eti oh huyu alitroll huyu, no. Kila mtu hapa, hizi boxes sita tuko hapa wote, kila mtu ni troll. Everyone has damaged another one one way or another. The most important thing sahi ni vile bibi atakuja hapa achangiwe, kwa sababu watu wa TikTok wameshasema pesa kwa mjane.
If you can't focus on that, shauri yenu. Ukitaka kuleta vitu zenye hazi make sense, shauri yenu.
Swali yangu ilikuwa ni yes, point yako
Thank you very much. Kidogo.
Hapana, hapana,
tumepata.
Okay, ngoja Recho.
hapana.
Ngoja kwanza, wacha
Recho, ngoja.
Muri, wewe
Githaiga,
niongee.
Resho, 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 you'll get the time and Raf Muri, you'll get the time.
kufinya nini? Recho, ngoja kidogo.
Raf Muri, Raf, Raf, Raf.
Yes. Let me get the time, please.
It's a time for response.
Yes.
Ni response. Mimi sipatikanagi mara mingi. I don't speak about dead people.
Okay. Go ahead. I wanted to calm the situation.
Kusema story ya Wajaluo, si nilikuwa sijamaliza kusema story ya Wajaluo.
I don't speak about dead people. I have right to respond.
Nasema story ya Wajaluo because I'm responding to that part. You are claiming Wajaluo,
Okay, wacha amalize, wacha amalize yote. Yes.
Can allow Githaiga to respond?
unasema story ya Wajaluo eti Wajaluo wako na shida.
Allow Githaiga to respond on his side.
Hakuna mtu mwenye hana. Wacha sijamaliza, naongea story ya ukabila yenye ameleta, please. Nampatia mic. Kuja kusema eti Wajaluo really is so baffling because tumechangia Wakikuyu hapa wamekuwa na drama. Tumechangia Wakikuyu from Chira, tumechangia Mbugua. Baba ya Mbugua alichukua pesa akapotea na akaoa bibi, kulikuwa drama. Mchango ya kwa Betty Bayo kulikuwa na drama hapa, watu wakang'ang'ania mpaka watoto. Kwa Chira kulikuwa na drama hapa, watu walipotea na pesa za Chira, kulikuwa hapa na drama. So don't come here and make it a tribal thing ati sijui Wajaluo mkoaje. You don't know, you have no idea anything about the Luo community. You can't come and judge us. You don't know who we are and our cultures. You really can't. Mara mingi tumechangia hapa, hata Kioi alikuja hapa tukachangia maiti yenye haiko na ilikuwa ni uongo. Hiyo pia alikuwa ni Mjaluo. Miss Karasi alikuwa hapa, tulikuwa tumemchangia. How many people wamekuja hapa tumewachangia?
Nyo,
So many people wenye si Wajaluo
Nyon Muti.
Mhm.
wamechangiwa hapa na wakaleta hapa vituko.
I think that is unnecessary, guys.
So don't make it to be,
Sitaki muongee, wacheni Diana ongee.
I think it's unnecessary, Diana. Diana,
don't make it
Wacha Diana amalize kuongea.
Githaiga, Githaiga, Githaiga,
no. Yeye ndiye ameleta story ya ukabila, yeye ndiye
Githaiga, please.
No, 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 finish, finish
ameleta story ya ukabila hapa.
Rose kidogo, Rose kidogo.
talking, Diana, finish talking.
Listen, Rose kidogo tafadhali.
You have the mic.
Githaiga please, please.
Okay.
Sawa Mike.
Bwana,
Hapana, let
Naomba mic, naomba mic,
Githaiga please.
me respond
guys. Naomba mic.
Githaiga please man.
now.
Omondi,
Githaiga please.
Let me respond.
Omondi,
Githaiga
There are more than
Omondi,
please man. It is not about the two of
okay, let us
Omondi, naomba mic.
Na simuache mtu mmoja aongee.
Order, guys.
Yeah.
Githaiga, Githaiga, it is not about the two of you, man.
Yeah, order. We are not gonna.
Please.
Okay, kitu kimoja.
Tuwashe ni respond Omondi.
Omondi, can I take microphone dakika moja?
Ah, ongea.
Can I take Omondi, Githaiga, please? Can I take mic dakika moja tu, hata sitapita dakika moja.
Yes, Raf.
Okay, guys. So, right now we were here trying to find solutions. See, vile nyote mmesema nobody is right or wrong. Unaelewa? These things has happened kitambo. Now we are trying to avoid these things. Can we get solutions? Tukianza kwenda back and forth, nani alifanya hivi, nani alifanya hivi, itakuwa tumesha divert from what we were saying. Please, with all due respect, we all understand that kuna rivalry, unaelewa?
I agree. I totally agree, Raf. You have a
Ooh, thank you. Hey, Zobu Zobu. Thank you so so much. Ubarikiwe sana sana, my darling. Thank you. We, Muli.
point. You have a point.
Yes. So
Definitely you have a point.
Usiamke, we lala hapo hapo.
So let me choose not to do the back and forth shenanigan.
Thank you, Sheets.
I'm very good in that anyway.
Thank you so much. Thank you.
But let me not do that. But anyway, wacha niseme mimi kulingana na solution yangu, wacha nisirespond tena.
Umelala.
That's fine. Wacha niseme kulingana na solution yangu. If Americans you are changaring money na mnachangia mjane na mnatuambia mnachangia mjane pesa, tuleteeni huyo mjane. Stop harassing Zack Abella's brother. Nyinyi mnachangia mjane, muko na namba ya mjane, it's fine.
Thank you, Sheiks. Thank you so much.
Munasema Zack Abella's brother is a criminal, tuleteeni bibi ya mjane tafadhali.
Amen. Oh.
You have their number, you are mnamchangia mpaka mnampea pesa, mpaka mmetuambia mnachanga venye mnachanganga kama kawaida.
Amen, Amy.
Tafadhali tuleteeni namba ya huyo mjane. You know the problem here, all of us have something in common. Tunataka kusindikiza Zack Abella. So please, kama nyinyi kama familia ya Zack imetupatia brother yake, we are supposed to believe the brother until that time. Badala mlete vita huku, kama Diana kabisa anasema si tunatoa pesa na tunapatia mjane, tuleteni huyo mjane. Don't tell us the brother has a power of convincing. Kama mtu ako na njia ya kumtumia pesa and she has the power of receiving, you also have the power of bringing the mjane.
Poa speaker. No, amedrop atakam.
Tuache drama unless we want to continue with this drama, unless there's somebody benefiting from this.
Ni kama ako kwa call. Thank you, Emma.
Kama sisi wote tumesema vizuri, Diana wants the mjane here, Raf wants the mjane here, Githaiga wants the mjane here. The brother has said the mjane does not want to talk on TikTok. Diana has said that is a lie. We are sending our money to the mjane. Good.
Diana, give us the mjane.
Hataki.
Tuletee mjane hapa TikTok tumshagie. Kama mjane hakuji, then we have to blame you people.
Mimi siwezi leta mjane, Solo ndiye ataleta mjane. Solo ndiye analeta mjane.
Si nyinyi mnamtumia pesa.
Solo ni family, Solo ndiye analeta mjane, sio mimi. Unasikia?
Haya, it's okay.
And I think uelewi dynamics zenye ziko around this situation. Unaona Solo mwenyewe ndiye alisema yamekuja hapo kurepresent family.
Hakunaga situation. Diana, you are the one who makes situation kwa kila kitu.
Yeye ndiye amesema anasimamia.
Una making situation.
Ona, wewe uelewi.
You cannot tell us you have access to send money to mjane, but you cannot bring her.
Solo ndiye alisema, Solo ndiye alisema ya kwamba, wacha nikwambie Githaiga,
You cannot tell us you cannot bring her because of Mira.
Order, order, order.
uelewi, you are not getting it, you are not getting it.
Hapana, hakuna kuelewa, na ndio maana unatuambia hapana.
Order, guys, order.
Diana, washaka kushinda una incite vita.
Solo akitaka kuleta mjane, Solo ataleta mjane na sisi wote tuna assemble kwa Solo.
Tuletee kama watu wa Amerika wanachangia mjane na access na yeye na ako huko Amerika, simtuletee.
That is what happened. Hata saa hii, hata saa hii Githaiga, hiyo reasoning yako does not make sense because hata saa hii matanga ya mjane haiko kwa nyumba yangu, iko kwa
Diana, Diana ngoja kidogo.
Diana, uko na siasa, I
nyumba ya
Diana
mean,
na huyo mama na
ngoja.
kwa nini
Solo.
Order, order please.
tuletee mjane?
Please order, order nyote. Order please.
Why can't you bring us mjane?
Order, order.
Bibi ya
Githaiga
Mimi sio mwenye niko na matanga, ni Solo ndiye ako na
Rapuli. Raf, Raf,
order, order.
matanga, yeye ndiye analeta mjane.
Raf, Raf.
Ate, yeah.
Kuna point ingine Raf nataka kusema and I want this to be clear.
Huyu Mungu dia Mungu aja kurumana.
I want this to be clear.
Yes.
Nani?
Najua tunaingiliwa, lazima unajua tujui culture za watu.
Ndaanza kusanana.
But I don't think that Diana Rose knows the Luo culture more than brother ya Zakapela.
Ni kweli.
Kama brother ya Zakapela ana shida na Nyakwar,
Oh my God, that's so funny.
Githaiga,
Diana has no authority
That's so funny.
Githaiga,
whatsoever ya
That's so funny.
Githaiga,
kukuwa na shida na Nyakwar.
That's so funny.
Githaiga.
Wacheni sasa niongee.
Kama brother ya Zakapela ana
Again,
Haya, nipewe
shida na
unaongea from ignorance.
microphone, nipewe microphone
Nyakwar,
Hapo sasa
kidogo.
kama brother ya
ni ignorance inaongea.
Hata mi nataka
Zakapela
Githaiga, please.
mic.
hana shida ya
Nipewe
Hapo ni
Hata mi
Nyakwar,
microphone kidogo.
nataka mic.
ignorance
Order, order,
kama
inaongea.
Nipewe microphone
bibi ya
Haya, Githaiga Diana, Githaiga
kidogo.
Zakapela hana shida ya Nyakwar,
Diana, Githaiga Diana,
Microphone kwangu, microphone,
Omondi na
Githaiga Diana.
Hapo sasa ni ignorance.
Diana hawatatuletea shida ya Nyakwar.
microphone kwangu, microphone kwangu,
Watu wanafaa kukuletea shida ya
Tupatie nani?
Chukua mic, nani?
Nyakwar ni bibi ya
microphone kwangu,
Tupatie micro.
Zakapela na brother ya Zakapela,
microphone kwangu,
Githaiga, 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 tupatie microphone
but not Omondi and not Diana.
microphone kwangu, microphone
No, Githaiga,
tupatie nani?
kwangu,
Githaiga, chill. Githaiga, chill. Aya, Omondi.
Yeah, tupatie nani? Tupatie Recho. Tupatie Recho microphone kidogo.
microphone kwangu, microphone kwangu
Alikuwa ameomba.
Oh,
kwanza.
Aya, Omondi.
nani, chukua mic
Haya.
Haya,
Omondi.
Omondi chukua microphone.
wacheni niongee. Mnanisikiza vizuri? Mimi na kuna maneno manne na nitasema ukweli zote.
Sawa. Sawa.
Ya kwanza, naomba mnisikize, naomba Rachel nisikize na hata Diana nisikize kabisa, hasa hao wawili. Ya kwanza ni kurekebisha Githaiga kwamba kwa Wajaluo wanawake wanajua mila kuliko wanaume. That is why grandmothers are more herbalist than grandfathers. Please, na tuwache kuingilia vitu hatujui. I don't always want somebody. Ni kama ile siku mtaniruhusu niseme hii. Mwiti alikuja kusema tio Kolo na tusi Nyakwar, nikamwambia nilikuwa na Nyakwar hizo vitu za mila kumkumbusha tu, kwa sababu saa zingine tamaa na ukosefu wa kujua inafanya watu waangamie. Kwa hivyo maneno ya hizo mila, tafadhali mtu asiwahi ongelea. I know even why Nyakwar should not step. Amtaki kumwambia Diana pia namuogopa. Amwambia afai kukanyaga hiyo boma kama bibi atakanyaga hiyo boma. Hivyo tu. Si hii simple. But lakini nyinyi mnaenda round the bush. Mnaenda round the bush about.
Na sasa itakuuma itakuaffect aje kama wewe Omondi?
Nimeshamwambia, nilimwambia, nilishamwambia mimi sijaogopa.
Kama Nyakwar anataka kuenda itakuaffect aje kama Omondi?
I've said it.
Haya, wacha niendelee.
But you people love your own families. Kama Nyakwara jali na familia zake ijali, itawaffect aje nyinyi wawili?
Number two,
Ministers of death, mapenda wa maiti, itawaffect aje?
number two, number two, number two, number two,
Wekamira, Julincheke ya Wajaruo itawaffect aje kama haita affect bibia zake?
number two,
Nani Kolo, maliza kuongea, ignore, ignore, ongea.
Ai,
number two, number two.
ah, kwendeni huko mnajifanya Julincheke, inawaffect aje kama iaffect?
Kuhusu mjane, kuhusu mjane,
Kwendeni huko.
kuhusu mjane. Mimi nilikuwa nasema hivi, wakati mwingine familia ya Zack mzima ikiongozwa na Solo hapa TikTok, learn to read the room, learn to read the room tafadhali. TikTok comment section ndio kusema au mahost Githaiga is only speaking out of 1000 people watching him, therefore whatever.
Mimi najua mali shida iko.
Aha, haya tunaendelea, tutakupea microphone. Kwa hivyo kama kuna mjane kweli, tuanzie hapa. If indeed there is a bereaved widow, bring the widow to us, watu wachange please.
Omondi, nani anatumiwa pesa na watu wa Amerika?
Hiyo okay, we have not verified.
They know there is a widow, wamesema kabisa wanatumia mjane.
Haya, Githaiga, Githaiga, wacha nijibu hiyo haraka haraka because uelewi. Githaiga, wacha kujibu haraka haraka hiyo tu ndo tusonge mbele please.
Watuletee mjane, wako na yeye huko.
Hakuna mtu wa kidogo moja tiga kureu kwa Armeni.
Tuache kujibu hiyo, tusonga mbele.
Si wako na mjane, si watuletee mjane tuchangie.
Kidogo kidogo kidogo
Wawache kushinda siasa kwa maiti.
Kweli mimi nilikuwa naongea.
kidogo kidogo, nikujibu haraka tu, nikujibu tu haraka kidogo, nikujibu haraka guys.
Wow.
Kama kuna mtu yote anawadanganya kwamba kuna mtu wa Amerika anatuma pesa kwa mjane direct, hakuna. Ni committee ndio imetoa link, watu wanatoa kwa committee ya mazishi kama kawaida.
Exactly.
Hakuna mtu ambaye anatumia mjane pesa direct. So tusiende back and forth.
Thank you for that. Thank you for that.
Thank you.
Yes.
Thank you for that. Haya, sasa namalizia point yangu.
Hiyo pia najua kuna link, kuna committee.
Namalizia point yangu sasa. Kwa hivyo ndio sasa ndio maana Rachel umesikia nikiinsist kitu hapo, kama kweli kuna mjane, tuanzie hapo, because I can confirm to all of you nobody has mjane's contact in this TikTok. Tungekuwa tushapata hii maneno ingekuwa imeisha. TikToker hawawezi nyamazia kitu wakiwa nayo. I can confirm to you hakuna mtu akona namba ya mjane ama contact.
So Omondi, watu wa Amerika wanatoa pesa hawajui kwenye watatuma.
Wacha nikwambie, let make this clear. Rafmuli, pesa tunapeleka kwa committee na pesa itawekwa kwa mkono ya mjane.
Ama what is wrong?
Period.
After committee, that is
Na mjane ako wapi Diana?
That is what we are doing.
not no.
Mjane.
Mjane ako kwake.
Aki mleteni, hatutaki vita, tunataka
Tunataka mjane.
Unaona?
tu mjane.
So wewe unataka vita, wewe unataka vita.
Tunataka mjane basi.
Hapana, bring her, bring her, bring her.
Guys,
Uelewi?
Bring her.
Tunaweza reason guys, tunaweza reason.
Guys, wacheni niongee, nipatieni 2 minutes.
Mi nataka mumlete tu tumsaidie tu basi.
Ona Githaiga, Githaiga, nipatieni 2 minutes peke yake.
We chukua chukua chukua, alafu atie Recho.
What I've noticed, vitu zote tumeongea. Guys, kuna vita between these two. Solo na Mujane. Solo, kama unanisikia, ngoja, just wait.
Hakuna, hakuna,
Just wait, just wait. Kulingana na ile kitu,
hakuna.
Tuambiwe.
ngoja, ngoja. Kulingana na venye hii kitu naona mnajaribu kucreate hapa, kuna mshike mshike.
Rachel knows something about mjane. Wacha nikukumbushe Rachel, kuna kitu anajua kuhusu mjane.
No, ngoja.
Anaongea, achana na yeye anaongea ajui. Chinedu, you are right.
Ngojeni, wacheni niongee. Wacheni niongee.
Hapana, you cannot dismiss
No,
Yeah,
Rachel ati ajui.
Githaiga.
You
Githaiga,
No,
also don't know.
Githaiga,
Let us hear Chinedu.
you guys. It's not fair.
Tutajua ukweli, tutajua.
Mimi leo mlikuwa mnaongea nilikuwa na nyamaza.
Tusikie tujue.
tutajua.
Tusikie
No, you
Tutajua
tujue.
Wacha Chinedu amalize.
guys, can I talk?
tutajua ukweli.
We don't intimidate Rachel.
Wacheni Chinedu amalize guys.
Hapana, don't.
No, can I talk?
Wacheni Githaiga, hata wewe umelewa sasa. Githaiga, hata wewe umelewa.
Can I talk?
Tutajua ukweli
Wacha Chinedu amalize.
Can I talk?
hapa. I like this one.
2 minutes.
Tukiendelea vizuri tutajua ukweli.
Ngoja. No, Omondi, can I talk?
Yes. Talk.
You guys, kuna mshike shike between these two. And these two wakishikana, hii kitu itakuwa possible. So leo kama uko hapa, shikana na mjane, mkae chini, muagree, mkuje mtuambie hizi mavita za matakataka tumefungua live usiku tukidiscuss watu.
Chinedu Solo ile siku ali introduce Nyakwar Tito akisema Nyakwar is a family friend. Mjane alitaja out of pressure.
Hapana, see, it's not even about that. Wewe na wewe pia achana na Nyakwar.
Kolo wacha amalize.
I am making a point.
Kolo wacha amalize.
Achana na Nyakwar.
Kolo wacha amalize. Wacha Chinedu amalize. Chinedu, chukua microphone please. Guys, tukue na mtaratara, tukue na decorum.
Guys, if these two can sit down, hata by the way, na understand Diana.
Tuendelee.
Kuna some point na disagree na wewe, lakini kwa hii hapo kwa kuleta wewe, wewe huwezi leta mjane. Mjane anajileta mwenyewe. Hawa watu wakikaa chini, hawa watu wakikaa chini na waagree, hii kitu itakuwa
Thank you. Asante.
But Diana
very
Na kwa nini Chinedu?
tried kuleta mjane but hakumleta.
Kwa nini Chinedu? Kwa nini Chinedu unasema kwa nini tunataka kuwa na filter? Shida yenye iko hapa, wacha niseme Githaiga, ngoja kidogo, let me
Unajua Chinedu, kuna siku Diana alisema ataleta mjane kwa
Chinedu, Chinedu,
say this. Let me say the
TikTok na
Diana
reason.
hakumleta.
tried kuleta mjane but
Wacha niseme kitu.
Diana said
hakumleta.
Wacha niwaambie sasa ndio mjue ukweli wa mambo.
ataleta mjane na hakumleta.
Wacha niseme Chinedu, ukweli ndio hii.
Kwa nini mnakaa bichi?
Hebu ambia Githaiga nyamaze niseme ukweli.
Kwa nini hamtaki kumwambia? Alisema
Let me say
Ngoja Githaiga,
ataleta mjane
the
ngoja wait.
hapa.
truth. Mwambie ngoje niseme ukweli yenye mtu hataki kutasema hapa.
Ai,
Shida yenye iko ni kwamba mjane hataki kukuja kwa TikTok ku share a platform na the same woman mwenye alikuwa analala na bwana yake. Nimesema.
No, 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 no.
Yes.
Kwambia, hajakwambia hivyo
Yes.
Nyakwar kwa mdomo wenu
Diana?
Yes.
kabisa.
Hajakwambia?
na umeambiwa na mjane hapa sasa.
Yes. Hamtaki kusema ukweli?
Hajakwambia?
Nyakwar kwa mdomo wenu kabisa.
Uongo.
Hiyo ukweli ndio
Wewe
Hajakwambia bwana.
hiyo sasa nimewawekea hapa sasa
propagandist, you
No, uongo.
mlie sasa.
propagandist.
That is the truth.
You are a very big propagandist.
Yes. Mnapenda kujifanya, that is why alikuja kusema ya kwamba Nyakwar ni damu.
Diana, very jealous woman. Wewe, you are not a spokesperson.
Ui, kumewaka
Hapa ukiuma
I am saying the
moto.
Unataka
truth as it is.
hapa ukiuma nje, hapa ukiuma nje
kujifanya wewe, you are a very big propagandist.
Nimesema ukweli
ni
Mbona
as it is.
Hata una adabu.
mnipei mic?
Ukweli gani?
Mbona mnipei mic?
Nimesema as it is. I've said as it is.
Ukweli gani wewe mchawi? Uko na
Nipeni mic.
I am said it.
mjane
Recho,
I've said it.
amekwambia.
wacha wamalizane alafu
Mjane amekwambia
Nimesema
tutachukua mic.
why
mimi sitajibizana
Wacha wamalizane.
disrespecting Zack?
na wewe, nimeshamaliza.
Why are you disrespecting Zack, wewe mchawi?
Mimi nimesema ya nani alidisrespect Zack kushinda Solo?
You are a very big propagandist.
Solo alikuja kukosa kuintroduce bibi ya Zack, akaintroduce Nyakwar kama damu.
Wenda huko.
That is disrespectful.
Eh.
Mm.
Hapo ndio disrespect iko.
Nani alikuwa analala na Zack? Nani alikuwa analala na Zack?
Haya, Recho, Recho, haya, Diana sawa, sawa.
Ukikuja kuintroduce kifo ya mtu una
Introduce bibi na unasema mjane amebaki na watoto.
It's okay.
Huwezi kuja kuintroduce Nyakwar kama damu.
It's okay. Anybody can
Very true.
Ala, kwani tujifanye kwa nini?
Very true. Hiyo ina make sense. Hiyo ina make sense.
Tunajifanya hapa kwa nini?
Diana is making sense bana.
Why are you pretending?
Hiyo ina
Diana is making sense.
Somebody coming to tell us about the death of the brother
Ngoja.
We understand you.
and is not acknowledging the dead wife, the
Diana,
We don't have
wife mwenye
Diana,
capacity to think.
amebaki. Kitu yes, uliza swali.
Diana, niko na swali. Diana, niko na swali, chai imenifikia. Diana, niko na swali, chai imenifikia.
Eh,
Mhm.
eh,
Nikuulizaje?
Mhm.
eh.
Nyinyi wenye mnaingilia Nyakwar, ile time za Kapela alikuwa analeta mguu yake kutoka Kenya mpaka kutoka US mpaka Kenya, walikuwa na bibi yake?
Mm. Nilijua tu Chinedu amenyamazisha hivyo atachoma. Nilijua tu hiyo swali ya Chinedu itachoma. Sasa hiyo ni nini Chinedu anauliza?
Hiyo ni swali gani? Mimi sasa nilikuwa nao ama unasema
Tuambie hiyo chai. You know
Sasa hiyo ni swali gani?
Hey,
vizuri tena sana.
hata sielewi swali yako.
No, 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 no.
Omondi wacha Chinedu
No, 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 no.
Let your question make sense.
aulize swali wewe.
Ah, ah, nani?
Let your question make sense.
Ah, Chinedu, hebu frame your question.
Wacha ajibu.
Hapana, wacha ajibu. Omondi, wacha
Wacha ulize swali.
Yatoka Kito
Wacha ulize swali.
ajibu.
Birivieraji. Toka ituo.
Wacha aulize swali.
nirudie kidogo tu.
Niongee nikwambie, niongee kidogo.
Ongea mami, ongea.
Mimi I know mbona nani aliuliza hiyo swali. I think anajaribu ku make it clear kwa like Diana akuwe na hiyo akili like hawakuwa pamoja akienda kuenda na Nyakwar. Unaona? It's like yeye hiyo swali si eti ni mbaya, ilikuwa ni swali la from what I understand ku make sure like hakucheat, like Zack hakucheat hata kama alikuwa na Nyakwar, then they were in separation time hivyo. Ndio nimeelewa hivyo. Haya.
Wacha nikwambie Daisy, kwani wababa wangapi wana divorce na wa disrespect mabibi zao kwa platform? How many? How many?
Yeah, ni wengi, ni wengi, but I never heard Zaki disrespecting bibi yake.
Ai, kama mko kwa nyumba na mtu na mdisrespect, sasa basi kama hakumdisrespect, what do you think it's going to happen kama Solo anasema Nyakwar is family and at the same time bibi ako hapo na Nyakwara ako hapo na wote walikuwa nalala naye. Hiyo naye tutaiita aje?
But as well, Kiki, to make it clear too that these people were on a divorce process. Unaelewa? Like kuna divorce process hapo ilikuwa hapo katikati.
Hakukuwa wamefika kudivorce, but they were not.
Hawako wamedivorce but they were separated.
We Daisy, there's nothing like divorce, Daisy.
So hapo hivyo unaona kuna separation. Yeah, nani, wait, nani?
These two adults got papers showing they're married.
Yeah, but listen, wanaonyeshana wameoana but they are separated. So they were on a divorce process. That means the guy was on a divorce process, they don't have a relationship. Akiwa ameenda kukaa na Nyakwar.
Hizi zote ni mdomo, tulikuwepo.
Ah, sasa si mimi naelewa, si mimi nilisikia kuna divorce. Me I'm just talking from the stories nimesikia hapa online.
All right, okay.
Aya, continue nani Kiki.
Wacha niwarudilie hapo nyuma. Wangoja Kate ako na maoni. Panda wakili wangu.
Aya, ngoja niongee. Kuna mtu ameniambia separation is not a divorce. Of course you have to separate for almost one year before you divorce.
Yeah.
Hiyo nayo watu wenye wameolewa wameoa wanajua. So people separate ndio they put a divorce.
Nimepanda kwa sababu
Jamani, hata kama ni
nimepanda kwa sababu ya Daisy. Daisy, nimepanda juu yako, salimikeni habari zenu. So Daisy, wacha nikwambie, labda
tuko salama.
Moto
uko nyuma, nimeona ni kama uko nyuma. Hakuna divorce ilikuwa.
ndo ameamka, mpeleke polepole.
They have never even been separated. They live in the same house as a husband and wife, na hakuna kitu iko kotini. Labda uko nyuma, labda hiyo hukujua.
Ah, okay. Eh, hiyo ndio ilinipita. Okay, sawa.
Eh, hiyo ilikupita. Yeah. Ndio nilikuwa napanda tu kukuambia. Hakuna kitu kama hiyo, hata hakuna kitu kotini na wamekuwa wakiishi bibi na bwana. Hata akienda kukutana na Nyakwar au aende wapi, alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba. Na ndio ulisikia mpaka for the last 2 years marehemu hakuanga mpaka na kazi. Ni bibi analipanga mortgage na ako na depression pia. Hivyo tu. Lakini hakuna kitu ati kesi iko kotini au nini, nothing like that. Hakuna.
Okay, continue na game.
Na pia na kuna hapa watu wanasema
Lakini hiyo moto,
ongea ongea bravo.
there's a lot in this, siko ubaya. As it wanasema vile bibi ndo analipa mortgage, anafanya kila kitu, jamaa hajakuwa na job for 2 years.
He was unwell.
Nayo ni 300
Wewe unasema leta evidence. Kuna matangazo mpaka ya FIFA na nini sijui nini iko mpaka Google.
ina nani amesema let evidence come on?
Saizi I swear to God.
Mpaka sasa nikiwaandikia wananiambia Umechelewa Metewan.
Omondi akifanya atapata atarudishiwa account, mtashangaa. Kuna grace period inafanya inakuletea hiyo message ya I'm the one. Unaona yenye Omondi ameletewa hiyo ya Give us an email where we can communicate back to you, because wanaenda kuireview that small statement yenye unaandika, utarudishiwa account. Wacha watu wanakudanganya, watu wanakurudishia account. Au ni wezi wote. They're stealing from you people because watu wengi hawataki.
Unajua mimi mwenyewe na kwanga conman. Sasa sijaielewa mtu anaweza kurudishia account aje na haina options mingi na haina ujanja na ukora yote.
Is the same thing nakwambia unafanya Omondi. Almara imekuwa hata juzi nimekuwa banned. Sijui nilikuwa nafanya nini. Unakumbuka nikiwa na Anabenta nikibishana na ule dem?
Ukaniambia imeenda.
Nikionyesha kinembe yake, nilikuwa banned permanently. Omondi nili appeal within 48 hours account ilikuwa imerudi.
Ula uko na account ingine, niko na account ingine I think 200,000 followers I think. Hata sijui kwa wapi nitazitafuta tu. Mimi si unajua sisi watu watatafuta, we don't need followers. You will just come to our live stream.
I know you don't, but losing account and you build time and this, so you don't want to lose that time. Hello?
So wacha ni appeal this way, if they fail nitatumia huyu mtu wa 15K.
Appeal, appeal, appeal utapewa. Yo, what's happened? Niko live. What's going on?
But Omond, I liked what you told so long. Guys, mimi si like Zach Ajaya and gift Rosh, but I will changia, I will only changia kama bibi ya Zack atakuja akae kwa kamera.
Ati? Unasema nini?
To be honest. Akikuja akae kwa kamera, niulize mchango wangu nitachanga. Else mimi sichangi. Sorry for that.
Sema hivyo, me the one please. Tunachangia Zack. Zack alikuwa TikTok.
No. Big Daddy, tunataka kuona nani? Bibi ya Zack akuja apewe pesa, yeye apewe pesa.
Wewe unaturudisha mali tumetoka. Tumesemaje?
But bit the one, mnajua mnataka kudrag bibi ya Zack huku.
Be the one. Be the one. Bibi ya Zack hajakuja hapa kucomplain.
That woman was not a TikToker.
Nyinyi TikTokers mnagonganisha hiyo familia Kuki. The one you guys are the ones doing it.
Ya ule mwanamke hakukuwa TikToker. Mimi nashangaa
She's not even
Hata
mbona mnamdraga kuje TikTok?
fighting.
Bwanake ndo alikuwa TikToker.
Nyinyi ndio mnataka kuja, nyinyi ndio mnaletea watu shida, I swear to God.
Let's respect that.
Wana nikwambie Kuki.
Hapana, meet the one. Let's respect that. That woman was never a TikToker. Mbona sasa mnataka kumforce akuje TikTok?
Ngoja no. Ngoja.
Bwanake ndo alikuwa TikToker.
No, Cookie, let me say something.
Ni kama mimi nikufe alafu mseme amunichangi mpaka muone mtoto wangu hapa kwa screen.
Ndio.
Make it make sense.
Let me say something, Cookie. Let me say something. Wakati Chira alikufa, nyanyake Chira hakukuwa TikToker, lakini alikuja akakaa kwa screen na baba kina baba Talisha. Okay?
But alikuwa anataka hiyo limelight huku muona baadaye alianza kuwa TikToker na akakuja kututapia tapia hapa vibaya sana.
My dear, mimi nataka kutuma pesa zangu kwa bibi ya mkuu.
No, Mr.
Mimi nataka kutuma pesa zangu kwa bibi ya Zack. Kama kuna namba yake anipatie, nitamtumia direct. Sikiliwe nikijua ni
Eh, afadhali useme unataka namba utume direct, lakini si ati akuja hapa aweke aweke kamera meet the one.
mimi I cannot changa kama sijaona.
No.
No, never. I cannot do that. Thank you very much. Sometimes Diana anaongeanga bullshit. Saa zingine hata simpendangi but sometimes anaongeanga sense bwana.
Ule naye ni bipolar na unataka kusikiza mabipolar.
But kuna vitu anaongea vya ukweli.
Ah, nonsense.
Kuna vitu anaongea ukweli. Yeah, thank you. Shosha Chira tulikuwa tumjui but alikuwa pale, alikuwa anakesha.
Mboka na pesa zako kana pesa zako.
Let me say something. Let me say something, Cookie. Kama bibi ya Zack angekuja kwa kamera, sasa hata tungekuwa ishafikisha hata 3 million. Trust me. Cause TikTok at 40. 40 ni pesa ambayo naweza toa nikapatiana mimi kama mimi nikapeana.
I know.
But wanataka watu wanataka
Lakini okay, it makes sense cause pia saizi watu wame lose trust na ma TikTokers. It kind of makes sense.
na ndio maana they want nani huyo mkufi, mbibi ya mkufi.
Yeah, juu watu wame lose na ni trust pia ni watu tu nyinyi mlifanya ikakufa ma TikToker greedy takers.
Black said pesa yangu ya chama sio lazima, ni lazima. We mwenyewe hata umekula
Yes, I'm wise. I was born to be wise, baby. Thank you. I'm not only wise, I'm intelligent. Thank you.
kwenda ni wewe na venye umeweka mafuta na bado yamekataa.
But the one, it makes sense at the same time. Vile kama huo mama hataki pia, we don't have to force her. But in one way or the other, it makes sense kwa sababu pia tumeibiwa sana, tumekoniwa sana kwa hizi street.
Unajua? Yes, alafu najua si lazima akuja akae kwa kamera Cookie, you know that.
Yeah.
Anaweza hata akakuja akakuwa tu kando, tunamsikia anaongea, alafu akona namba yake pale anatukonfirmia tu zimeingia pesa fulani, zimeingia. Asikuja hata kwa kamera, lakini tunajua pesa zetu zinaenda kwa huyo mama direct. Eh? Venye tu tulifanyia pia Recho.
Yeah, tukijua zinaingia direct, that makes sense.
Pesa zilikuwa zinaenda
Yeah. Hata mi naweza changa kama lakini nisikia sijui nachanga sijui kwa matiktoka wakubwa sichangi.
yeah, venye tu tulikuwa tunafanya na unaona iwe unaona sasa kama hata venye tulifanyia nani?
Afadhali ziende US direct.
Unaona venye tulifanyia Recho? Direct kwa kulikuwa na michango tofauti tofauti, but pesa zilikuwa zinaingia wapi? Direct kwa simu ya Recho,
Kwa nini Rachel ndo alikuwa na control? Alikuwa emotional, ako down.
But unajua Rachel alikuwa TikToker with the man. Rachel alikuwa huku before hata nani akufe.
Yes. But the same way na nini? The same way na shosho ya Chira. Alikuwa pale. Although yeye pia alikuwa anataka timeline but alikuwa pale. Hi Big Daddy, kichwa kubwa.
I make nani kichwa kubwa we bloody fucking how you doing?
The most fakest friend mwenye niko naye. Me the one who big hata nikamuomba msaada nisaidia.
Mimi nilikuruka aliniruka umbwa hii. Unajua sitaka nikakanyaga kama huu.
Umbwa ulinirukaje na I always support you. Umbwa. You are such a fake friend. Nijikute tena siku ingine.
Okay, Kuku, let me be honest with you. Unaona hiyo siku?
I don't be.
Hiyo siku Queen alikuwa amekuwa tied up. Mimi na Sindo tulitoa by the way. Wacha niwaambie kweli leo.
Ah, hiyo siku kwetu naye alikuwa ashatoka, ulikuwa hapa kwa live na ukaniambia utanisaidia alafu ukanilenga. Umbwa.
Ah, think nilikuwa nimeelewa.
But wewe nikwambia
Pole.
Ah,
Big Daddy, Big Daddy mimi napenda vile napenda Queen Ai, so napenda huyo msichana.
Ake napenda huo dem. Ule nikampata. We, nampatia mali yangu yote.
Na amesema anakuja US.
Mimi sina. Sasa nakuja. Kati hizi machaja zako ni fupi fupi aje.
Yeah, aliniambia anakuja.
Hizi chaja zako zinatoshana na.
Hata unapenda huyo msichana mpaka yani mimi napenda vile nampenda.
I guess she's my girl. Huyo that's my heartbeat. What the hell?
Sasa Big Daddy, ukumbuki ya Ndwele ama Kiswahili wanipita anasemanga
Mm. Hiyo ni gani umetuambia Tendwel?
ukumbuki ya Ndwele ya zamani.
alipata kwene akanidampa nikumbukangi.
Queen is lovable, man.
Sina saizi sina maana kwake.
Her laughter, her energy, her face. Ananiangalia zile face ba. Kwa hiyo time alikuwa sema akimwambia wacha nikwambie kitu moja.
Sasa umenikumbuka.
Hmm?
Be the one.
Yes?
The way she's vulnerable, kama ako drunk, I swear to God. Kama hata kama wewe ni mtu heartless, utachoka.
I'm telling you. Sasa naona akapigia simu amelewa.
Very vulnerable.
Kataongea ananiambia Lulu, Lulu, I'm so drunk. I'm like, hebu amkwenda kwa fridge utafute kitu. I cannot eat, I will vomit. Jamani.
Hata sasa ameshinda kula, simeshinda naye kwa simu.
Eh,
Baada ameshinda kwa simu yangu ni kama amelilipia hii simu. Leo hajatoka kwa hii simu. We,
nakamwambia hebu enda kwa fridge utafute kitu. Lulu, I will vomit.
Malebo. Sikia vile anacheka. Listen to that. Listen to that. How did not get turned on with that laughter? Look at this. Sikiza tu kicheko yake. Hata kama ndio BRD.
Kanakwambia, no, I cannot eat, I will vomit. Anambia, tafuta kitu, I cannot.
Her laughter is contagious. I mean, like, it's just sad, man. Huwezi. Mimi nikiweza na nasikia ni kama dunia imetoka tayari. Si kama Kuku kila saa Kuku always want to fight. Mimi saa zingine hata sina nguvu ya kupigana.
Mi napigananga na wewe.
Kuna utampigia simu anze zile za are you okay?
When?
Bado unajua Kuki pia amekuwa hapo kwako ya pia kusupport.
Umekula. Kuki is too much of a gangster.
Ah, ah, siku hizi ndo mimi ni unajua, let me one thing I know about Biggie, when he has new friends he always dump me, alafu kikimramba ananikumbukanga.
You lying. You lying. Sasa kitamramba.
Mi nishamzoea, hiyo ndo pattern niliona tangu kitambo, hata si sahi, tangu 2022 na pattern.
Mimi nikikosana na Big Dad I'm block. Namlisha block.
Mi sikosanangi naye, but yeye akipatanga ma friends ana feel they are better, anani throwing under the bus, alafu kikimramba anakumbukanga Kuki.
That's a lie. When did I throw under the bus? Sasa hujaona Cindy, hujaona Cindy.
Kuki anakuanga mtu wangu always, but saizi nimelearn saizi nimelearn kujipenda.
Hi Cindy. Aya, ngoja basi uone. Ngoja uone. Hi Cindy.
Kuki, Big Dad bado ako kwa
We tangu
Ndio nimefika kwa nyumba.
relationship.
tusengenye na wewe ukanirusha chini ya basi dadako ananicharaza left, right and center.
Big Daddy, mimi ni ngoja nikwambie meet the one na uniambie if it is my fault, sawa? Na huyu jamaa anashinda akinicomplainia vituko zenye yeye amefanya. Meet the one, mimi na sister yangu tulicharazana, right? Ikafika mali nikanyamaza hadi nikawaambia I will never respond to her again. Ananifungulianga live, mnamuonanga nikijibu?
Siku nyingine nipita hapa na kucharaza.
Ushaiona nikijibu tena tangu ile time niliongeanga?
Mm-mm.
Big Daddy alifungua live siku ya birthday yangu. Kwanza I came here nikuja kucelebrate birthday, napata Big na Steve wamefungua live wanaongea kuhusu sister yangu. I dropped, nikawaambia it is my day, it's my birthday, mimi sitaki drama. Ile siku Mwakio alikuwa ameshikwa, unaelewa?
Yeah.
Wakamfungulia live na Steve, wakaongea wakaongea. Sister yangu ako na mdomo, of course, ukiongea mbaya kumhusu una expect nini? Atanyamaza? Na Big, me and you we had a conversation behind the scenes na nikakwambia vile sistangu ufikiria vile yeye ni mtu aina gani.
Atajibu.
Kama ungekuwa na akili ungenyamaza. Wewe ukamcharaza siku ya alipeleka Mwakio sijui jela.
Siku nyingine tena, sijui ni siku gani, tulikuwa hapa kwa live, Bigi zake zimeshika zimelipuka, akamchamba tena akamtaja. Ndio hiyo siku akaenda kumfungulia live huko akisema nini, story za death certificate. How is it my fault akikuchamba? Kama wewe na mdomo yako kubwa ndo ulifungua mdomo ukapariuka, yeye akakuja akakuchamba. Cause mimi mwenyewe she's my sister, I don't respond to her cause I don't want that negativity. Mbona wewe unamfungulia live? And then akikuchamba inakuwa mimi ni mbaya. Ubaya yangu iko wapi?
Alikuwa malebo, alikuwa malebo.
But he keeps complaining ati mimi nimemfanya sister yangu akanichamba, na yeye ndo anaongea alimchamba. Ni yeye alianza na hiyo mdomo yake na umalebo yake, and then he wants to we nikome umbuai.
Alikuwa malebo.
We kama ni excuse unatafuta, no, hii ni mara tatu anashinda kuniambia the same thing and I keep complaining. I keep explaining. Kama ni excuse unatafuta tukosane, nilikwambia uniambie, siniletee ujinga. Juu wewe ulimtafuta maneno.
Mimi wana blocking Big Daddy. I block him and I forget him.
Mi nikimblock naye siwezi munblock. Hiyo naye ajui.
Anakuja ananipata kwa live za watu anasema Lulu, my block. No, watu one block.
Si nilikuwa nimemlenga hapa, alikuwa anaishi kulia kuki kuki, na nitarudi tena nimlenge. Naona nimerudi hapa ananionyesha vituko za makumanina.
Mimi wana block. Mimi akinisinya. Akinisinya mimi wana block.
Nitarudi nikulenge niendange kwenye nataka kwenda na nisikusikie tena,
Na saa hizi siku hizi hata sikizi. Kwanza Big Daddy. Okay, bye Big Daddy.
na nisikusikie tena kuki kuki umeniacha.
Aki Big Daddy. Na umeona venye amekonda sasa hivi amebakisha tu kichwa.
Akonde abakishe hiyo kichwa yake, kwani anasikia nani? Na hataki kusikia mtu yoyote, si akonde. Bigi hata unampea advice za kusikia na kutukana.
Amekonda mpaka amebakisha.
Which kind of a guy is this? Mechoka na Big Daddy, afanye chenye anataka. Pia yeye ni grown up, si mtoto.
Wale amekonda mpaka amebakisha.
Akonde abaki kichwa na mboro peke yake. Naona mboro iko sawa.
Sasa amebakisha tu kichwa na mboro.
Na makende na matako imeparara.
Wow. Na venye ana tumatako.
Hai Jojo.
Alafu ako na tumatako tudogo tumeparara.
Hayo Karo.
Gosh. Tuseme ni kutumia castor oil. Big Daddy.
Wala ama mumpatie yale mafuta ya Wawestia.
Big Daddy ni kutumia castor oil. Upake hizo matako zako zimeparara parara.
Zimeparara.
Na mi wanasafiri nyumbani naweza kukuletea hata mafuta ya njugu, mafuta ya nazi, upake.
Mpeleke inaitwaje hii mafuta? Ni shea butter.
Hapa. Eh?
Eh, hiyo. Mpeleke shea butter.
Huyu anafaa apate kama mafuta ya njugu hivi ama mafuta ya nazi.
Kwa hali mbaya.
Pake nini? Umepata tumatako na venye una tumatako toko kama tuwangu.
Ati sahii hawezi sikia kabisa, hawezi sikia wakati unamwambia ukweli, Bigi asikiangi.
Kai.
Ati ladies be nice to our big, lazima tumwambie ukweli.
Alafu unajua sasa alikuwa amesimama hivi amestunya tumatako tumestunya.
Na unajua vile Bigi alikuwa, unajua nikijuanga Bigi 2022 na 2020 Bigi alikuwa na body goals, uko unamwangalia hivi unasema hey, hey.
Wacha nikwambie Cookie, wacha nikwambie. Nini?
Lakini tangu akuwe malebo mekauka.
Wacha nikwambie, no, I used to the first time nimejoin TikTok Kenya, nilikujanga nikamwona Big Dad alikuwa live na watoto wake. Alafu ni Sandra alinishia akaniambia, unajua mimi na Big Dad hatukujuania kwa TikTok, tulijuania kwa WhatsApp. Big Dad alikuwa ananitongoza. Hey, and who is Sandra? Sandra akaniambia utaanikwa kinembe, utalia hapa mimi nitakupa.
Hata nilikwambia ukweli. Amekuwa malebo hata aendi gym.
Akaniambia,
Kitambo alikuwa anaendanga gym, alikuwa yani anajitake care.
what?
Alikuwa saa zingine tunakuja kwa live hata tunakaa na Bigi tuko sober. Sasa hii Bigi daily akiwa live hujua ako na chupa.
Nakwambia Sandra aliniambia, baby, I love you so much and I cannot let you.
Alafu unaenda unachokoza watu, unakanyagwa, unakuja unasema it is my fault. How is it my fault ukikanyagwa? Mimi mwenyewe nilifunga mdomo.
Yani mimi nilikuwa napenda ile time.
We malebo, rudi hapa.
Unakumbuka ile time Big Daddy alikuwa anakuja kwa live na watoto mpaka nikawa nasema wow, aki bwana single dad.
Umbua. Kwanza the time akikuwa Florida alikuwa very responsible father.
Hey!
He was a very responsible dad.
Alafu anakuja, alafu Big Daddy alikuwa akuja kifua wazi, anakuja amevaa t-shirt ya white.
Ameng'ara, kifua kifua. Mpaka nikawa nasema gosh, and mimi nikawa najijaza nikasema I think it's a single dad.
Alikuwa Bigi alikuwa na niko na picha yake niwaonyeshe Bigi akikuwa big, ngoja niwaonyeshe.
Of course, mimi nampostingi hapa kila wakati.
Ah, hiyo kitu inaniumanga. Yaani namwangalianga hivi nashindwanga. What happened to you, bro? Hadi kuna siku nilimtumia message nikamwambia hebu go back to this.
Kuna picha kuna picha ingine hapa, kuna picha ingine hapa ilikuwa eish.
Lakini kwani anasikia.
Hey, Big Daddy. Hey. Big Daddy alikuwa mzuri wewe.
Hiyo picha ya Bigi naipenda.
Yaani ngoja nikuwekee picha ambayo mimi nikionanga hivi nasemanga gosh,
Anakaanga odu. Ngoja nikuonyeshe yangu yenye nikimwonanga nasemanga yes. Lakini siku hizi amekuwa malebo matakataka.
anakaa venye anakaa.
Ajielewi. Hadi kuna siku nilimtumia message nikamwambia hebu go back to this. Eh?
Siku hizi anakaa venye anakaa tu. Bora aishi.
Mebaki kichwa na mboro. Nini ingine?
Na lakini amekonda siku hizi.
Na mdomo, mdomo ndo amezidisha.
Amekonda. Hii ndo inakuwa my favorite photos. Wacha niwatumie guys. Wacha niwawekee screenshot. Hii ndo inakuwa my favorite photo ya Big Daddy.
Baba,
Yaani nikitaka nikikuwa nimekosana na boyfriend namwambianga I have a new boyfriend. Natuma hiyo picha. Natumia huyo mtu ndajifilisi. I don't care. Yaani natumianga hii picha kunini wanaume. Awe mzungu awe Mwafrika, I don't care. Ngoja niwawekee. Niko wapi? Niko hapa. Screen niko wapi?
naenda wapi tena?
Screen.
Ngojeni niwekeni big screen. Ninakuja na Zari. When Zari was Zari. Hebu oneni kijana.
Mtu anaonanga wapi screen?
From this to bullshit. Oneni vile tu alikuwa mzuri, alafu muoneni sasa hivi anakaa mashida.
Ehe, that's the photo.
Hebu mweke big, hebu ona vile anakaa. This is big when I knew big. Saizi anakaa takataka. Ona vile alikuwa anajilinda anajipenda. Ugh. Sasa hata afurahishi, atamaniki ni kichwa. Malebo. Amebaki malebo. Yaani ulikuwa una kitambo Biggie was big. Yaani enyewe hiyo saizi toa big eka small.
Hebu weka big screen.
Mweke hiyo big saizi ujiite small, wacha kujiita big.
That's my favorite photo always.
Mimi ya kifua. Mimi I love seeing the
That's my favorite photo. Anakaa ya
Anakaa chiwawa. Ana shout ka chiwawa.
anakaa yo.
Hebu niulize, mmeshapanga picha zangu za kuweka kama nimekufa? Hizi mnakuja kupost nikidedi ama?
Chiwawa.
Najua Kuki analieka kwanza akifikiria kwa kichwa yake akisema hii gasi ikikufa dakika hii.
Sahi ukakufa sitalia.
I swear. Hey, Big Daddy used to look good.
Ya Kuki alikuwa amejaza kwa hebu mregesheni hapa big. Ni mwekeni big screen hapo kwangu. Tuone kifua tunyonge.
Unaona venye alikuwa na
Kitambo ulikuwa unamwangalia unamtamani. Siku hizi hata hatamaniki, ana kama shida za siatu. Ah, pombe imemtawala. Afadhali big ama urudiane tu na.
alikuwa
Nikwambie, rudiana tu na Luoch. Imagine ulikuwa poke na Luoch. Sasa umetesi.
Hata mimi naona hivyo.
We just took a screenshot. It's hot, si ndio? It's a nice pic. Queen weka big screen.
Imagine it's hot. Unaona kama wacha nikuoneshe nyingine hapa.
Niweke hapa, niweke big screen tu. Niweke mimi big screen tunyonge na big. No. Oduogo. Oneni vile alikuwa anakaa. Hadi nilimtumia picha nikamwambia hebu arudi gym ajiteke. Ona vile alikuwa anakaa vizuri, alikuwa anakaa Muamerika. Ulikuwa unamuona unasema yes, hata kama asimdate but bro yangu una feel yeah, that's my bro. Siku hizi hata nikiambiwa kukiwa big naingianga chini ya miti, maana aibu zenye umetutia huku. Na yeye kukiwa kina big chini ya miti sikujui.
Unaona
Na kabla ka Amerika, si ndio hapa alikuwa na kabla ka Amerika, alikuwa na kapoa.
maji.
But ameacha pombe zikamtawala na makelele.
Alafu alikuwa akivaa suti, suti inamkaa, suti inamkaa, koti linamkaa.
Hebu
Not poor nutrition and I drink a lot. He's drinking a lot. Na stress pia.
Hebu angalia hiyo suti alafu kombe na hiyo suti alivaa kwa harusi ya Dama. Ni kama amechukua suti ya pasta akajiekelea.
Mungu please.
See, hebu muone.
Ona smile, ona hapa kitoto before kikue malebo, before akue malebo.
Hey, si anakaa poa hapo. Nakwambia na suti anakaa yani mwanaume ambaye ana pesa hata kama hana.
Ona hata smile iko so pure innocent. Lakini sahi ati Jonathan himself.
Alafu anaishi Mpaka kipara kinang'aa kinang'aa. Ya sasa hata ing'ai imeparara.
Kitang'aa vipi aende gym hali poa. Muulize sahi alikula lini mwisho hapa. Kama ni pombe ndo.
Hapa alipo anangoja kuitisha McDonald.
Mbe, huko Alocha alikuwa yuang'ang'ana apike makuku, atoke kazi apike chapati. Huko Alocha alikuwa na
Eti kila mtu na maisha yake. Hebu wacha nikwambie Lewis, maisha yetu ya kitambo, picha zetu za kitambo zilikuwa tumeparara. Sasa hivi tunakaa vizuri. Na huyu hapa
Wewe utatukoma, this is our brother. Lazima tumwombe ukweli. Kama utaki kusikia, comot, move.
If you don't if you feel like you don't want to hear us, you can go, you can move.
Songa, life ni mingi. Hello.
One way ticket. You just came with one way ticket.
Kama utaki kusikia unaweza tu move, hujalazimishwa kukaa hapa.
Queen Ed, weke big screen, mama. If you feel like you're uncomfortable kusikiza, unaweza ukatembea.
Rudisha
But we have to tell him the truth. Big Daddy alikuwa anakaa vizuri.
Vizuri.
One of time nilikuwa nikuja like to connect na Big Daddy ya what because he was looking good. He was looking good. Alafu alikuwa
By the way, unajua mimi niliconnectaje na Biggie? Alikuwa ananikatia and then nikamlenga. Tukabaki kukua brothers and sisters. Juu alikuwa ananiambia vitu alafu you know me I'm wise. Me I read in between the lines. Nikaona vitu mingi hazi make sense. Nikamlenga but nilikuwa nimemlike.
When I
Alikuwa mimi ndo ningekuwa demu yake wa kwanza hapa TikTok. But alikuwa ananidanganya nikajua yeye koma wewe.
Mimi ningemdate
Nikamfriend zone. Nikamfriend zone.
Kuki kama sio Sandra, mi ningemdate Biggie. I swear.
Mimi basi nikwambie nani alinisave from Biggie? Ule Eric. Cause nilikuwa namuuliza mama huyu Eric ako because kila siku ako na mtoto alafu aniambii ukweli. Ananipeleka hivi nikajua wewe unanibeba ufala wewe umeona umeishi na huyo
Mimi mtu ambaye alisema ni Sandra, ni Sandra, Sandra nipigie
Mimi mtoto Eric wake ndo alinisave.
Kwanza nakumbuka tulijoin for the first time tulijoin live yake akikuwa live tukajoin na account ya Sandra, tulikuwa mimi na Sandra. Alafu tuko kwa live yake alafu anampigia Sandra anamwambia I like this girl. I want this girl Sandra. Connect me. Sandra akamwambia yes I will, you know me my brother nini nini. Akikata tu simu hivi Sandra anaambia ukijaribu huyu ataanika kinembe matiti kila kitu.
Kama unajua mimi nilimjua before hizo drama za Mwani ko before anything. I mean like I knew Biggie akikuwa na 1000 followers na mimi nikikuwa na 1000 followers. So alikuwa yuko famous, iko famous. Hapo ndo tulijuliana. We grew together. We grow together hapa kwa hii platform hata vile anajifanya umbwa.
Tumejuana tumejuana hiyo time ameanikanga nyako sasa hiyo period.
Mimi nilimjua hata ajulikani, hata kuna mtu anamjua, anaendanga kusimpuko kwa kina Trisha akituma mahandhat.
But he can go back. Big Daddy, you can go back.
Alisimpiki huko kwa kina Trisha.
Big Daddy, can you imagine? Hebu ona venye ulikuwa unakaa kama mtu wa ofisi. You used to look good.
Awe rudi gym usitusumbue na uache pombe upunguze hiyo malebo umejiekea Bigi. Bigi, you used to love yourself. What went wrong?
Imagine, hebu ona. Alikuwa na pink lips. There is nothing turns me on like a man with pink lips.
Hata smile yake he looks so innocent. Siku hizi ni gaidi. Hata macho.
Sijui what went wrong, Big Daddy. Bro, you can do it.
Biggie, go tap into your inner power, inner strength. You can do it.
Hebu amka siku moja uende kwa kioo, enda kwa kioo jiangalie, ujiambie.
Life is Alafu angalie picha zako za kitambo, jipende ni kama umeacha kujipenda, I swear.
Yes.
Jipende Big.
Jiangalie kwa kioo, jiite kama mkutano kwa
Watu the more wana grow, the more years passes, wanazidi kuwa wazuri, wewe ndo unazidi kudhoofika.
maji. And nowadays unajua watu hawazeki. Watu miaka inaenda ndo wanaenda kwa sasa wanakuwa wa young.
Yeah, as long as you take care of yourself, una mature like a fine wine.
You can do it, Big Daddy. Hebu rudi gym.
Ndio kapiga mazoezi. Na sasa hivi venye uko na hiyo Uber yako, unaenda Uber unarudi, chukua hata 45. Nilikuwa niliona msichana mwingine anafanya gym only 45 minutes. 45 minutes is enough.
Tena si lazima uende every day, unaweza enda three times a week. Imetosha.
Huyu kama huyu toka nani amwache ni kama aligive up.
And he's doing the opposite, of course. He's doing very opposite.
Eh, hapa hivi anasema.
George, kwani Jojo ameenda? Jojo alishuka. Taking notes. We Lewis umesema hapa tuko maheta, tena una take notes tena. Mbona unatukoroga?
Huyu Lewis mwenyewe ako wapi? Lewis uko wapi? Aya, nikwambie, mi mwanamume wangu hata akigive up, mi mwenyewe mimi sipendi gym juu sina mwili wa kwenda, mi sina mwili wa kwenda gym.
Yeye alimwambia
But still mi nitakuwa nakupeleka na kukalisha, nachukua
But gym, unajua unaweza enda gym ku create muscles meet the one. Unaweza enda gym kutengeneza muscles.
apart from that mi siwezi. Nitakuwa nampeleka mtu wangu kwa gym, nikifika pale nawaambia wanitengenezee shakes. Nikaa hapa nikikunywa shakes nikikungojea. Ikizidi sana nitaenda na champagne yangu nikaa hapa nikikunywa champagne ukimaliza nimelewa. Tunarudi nyumbani. Lakini nita make sure nakupeleka.
Unamkalisha tu.
Na make sure nampeleka every
Mimi nataka kurudi gym. Kwanza nafaa kugoogle hapa fit nini yenye iko karibu na
Siwezi enda, mimi nilipanga fitness nikaenda siku moja na nikalipa 2 years.
mimi. Napenda. Niko na paka kadi ya gym na nimekaa sijaenda gym, nitaenda tena gym.
Nilipa fitness nikaenda mara moja hii na nilipa for 2 years.
Kitambo hata nilikuwa naingianga live nikikuwa gym.
Ilikuwa ni contract ya 2 years.
Hizi nimekuwa kavivu. Nitarudi tena gym. I used to uliza big, nilikuwa naingianga live niko gym.
Mi unless nipate chali ambaye ana work out, then sasa at least yeye ndo anipatie hiyo motivation like baby let's go. Unaona? Peke yangu siwezi.
I don't need motivation.
Ah. Kaa hivi pora sinoni, sikondi, niko hapa hapa.
Mi unajua mwili yangu ni vile na maintaining pia mi niko na ile
Lakini alafu naona hizo matatu za shoulder. Sasa hii kamkono kamebaki kama matako yangu.
matako yako wapi ama miguu ya mtoto? Abeg. Matako yako na ukoma.
Hey, sasa mkono wa Big Daddy umebaki kama mboro ya wa China. Ama ya Wahindi. Ya Wahindi.
Ya wachingu.
Yo. Ah, kama hizo kamepotea. Sasa hivi uko na hiyo shingo kama unafanya modeling. Uko na shingo ndefu kama Ethiopia.
Sasa nataka kuwa model.
Kama aki me I cannot. Clifford, no, me I can work out kama niko na chali yangu. Chali yangu anipatie motivation.
Me I can work out alone.
Akiniacha ndio hivyo nimeacha. Chali yangu ndo ananiambia baby let's go, twende. Nikipata chali ambaye ana work out, huyo ndo anafanya niende pia mimi ni work out. Bure. I cannot do it.
Na Cindy leo umenyamaza, hujakunywa vitu zako utusumbue.
Kwani Cindy mgani?
Cindy mwingine ako US. Last time alitusumbua.
Ah, nimetoka mashopping ndio sababu hata ndio nilikuwa napanga vitu.
Uko aje?
Huko kwenu pia ni kama mko hao watu wa kama wanakuwa na pombe yenye umewekwa sumu.
Kwa nini sidhani?
Maana nowadays mnafiatuka mpaka tunasema si tuliwapatia tu kikombe hivi mkitumie for breakfast mturudishie. Lakini
Walisema jama ndo kuna mafietu. Mafietu wa jama ndo walitulia.
Ah, lakini nikwambie kwa nini watu lewa. Mimi nitakwambia from experience. Unaona kama mimi niko peke yangu. So uko lonely kama saizi roho yangu inaniambia pombe pombe, hata unaacha kwenda gym, unaacha nini? Nilikuwa natembea kila jioni. Nimeacha hizo vitu zote but niliresume last week.
Kwambie Cindy, let me tell you something. Okay, the other sisi Wajerumani I think tuko different. Nyinyi mkifiatuka mnaanikana mpaka mnatoleana vitu za ndani.
But mimi niko mpya TikTok, so hizo mambo za kuanikana
Sisi Wajerumani lewa tunachara sana tu hii ya juu juu, lakini hatutoleani vitu za ndani. Hiyo ndio difference.
mimi sijui kama naweza matusi ya TikTok. We mko na words. Ah, sijui matusi mimi. Mimi nitakimbia tu.
Okay baby.
Nipandisha, niko na wimbo, enda ukaimbia watu wa kwenu.
We wachana na Favored huku ni home.
Pepa, enda ukaimbia watu wa kwenu.
Wataka kuimba nini Favored aimba?
Ah. Watu wa nyumbani kwenu wamesikiza hiyo nyimbo before tuwaambie sisi because they are the one who supposed to say.
Meet the one on the car, meet the one the car. Omanyi oli kwogera ne single mother wano. I can cry
Kata mnange sendi
Favored
next.
single mother.
unajua kuongea Kiganda.
Okitegedde muganda wange sendi single mother munange kati sendi happy.
Eh. Esobola kukaaba ssaawa yonna. So
Ama nze nkugamba Bada nkugambe munange. Bano ba single mother ba Europe bali happy.
Aha. Yeah,
Tetulina stress.
Watoto wa single mother wanakuanga wapi sana juu mama zao
ndaba.
Tetulina stress.
do everything for them.
Tetulina stress munange. Hmm? I can go out.
Ngojeni niwaambie, I am so proud of my son.
Yeah.
Mtoto wangu ameenda national.
Yaani mmeamua leo kuanika bosi kabisa mumweke. Eh, lakini alikuwa anakaa vizuri.
Hebu muone vile anakaa poa. Bosi wenu arudi kutengeneza kupiga gym.
Kwanza hii ya kuki,
Leo lazima tumpashe kaya ajisikizie dozi mwingi.
kwanza hii ya kuki hii ya mwisho hii.
Unaona yanakaa vizuri.
Inabamba, si ndio? Mm.
Unasikiaje? Unasikiaje 500? Umeona hiyo unasikia nini? Indicator?
Hiyo hata ningefunga video ungekuwa hivi siku moja ningefunga macho nikupee.
Una, no, bosi, unajua bosi, I'm sorry, nilikuwa ndani umelala ukaje bosi, lakini hapo ulikuwa unakaa vizuri.
Wewe Big Daddy ndakuja nikupige ngumi urudi gym.
Yeah.
Tutamfunga mboro, hiyo mboro namfanya endi gym.
Big Daddy nataka tusengenye. Uko na nani hapo nataka tusengenye? Ngoja nisengenye na Kuki anajua Kijerumani.
Kuna Khadija.
Kuki.
Acha niache.
Diese Frau bei Big Daddy jetzt sie ist, habe ich gehört, dass, also mit F.
Welche Frau? Walte, welche Frau? Aha.
Ja, habe ich gehört, dass ihr Mann ist weggegangen. Also die sind jetzt nicht zusammen. Aber weißt du, diese Frau, also sie hat vorher so, sie war so eifersüchtig mit Freunden von ihrem Mann. Sie hat immer gesagt, wenn man, zum Beispiel, wenn ich hingehe und dann sage ich, oh ja, weißt du, ja, was, sagt sie, nein, das mag ich nicht, das mag ich nicht, das ist jetzt mein Mann, so, so und so lassen.
Ja.
Aber habe ich gehört, die sind nicht jetzt zusammen. Und ich bin glücklich.
Aber
Halleluja, happy birthday.
Lakini wacha niwaambie nyinyi, hiyo yenu kuna watu 100 hapo wamesikia, watu 100 hapo wamesikia, hata kama mi na flat, but kuna venye nasikia kitu moja.
is already people.
Kwanza hiyo ya happy birthday nimesikia.
Happy birthday to me.
Umesikia nini?
Aber wichtig ist, ich bin glücklich, weil sie hat, weißt du, ich mit dieser Person, wir haben diese Beziehung.
Warum du bist glücklich?
Weißt du warum? Ich sag dir Wahrheit. Also sie ist in diesem Persons Leben gekommen, wenn wir schon befreundet. Verstehst du? Und diese Person war meine Beste.
Ja.
Verstehst du?
Mhm.
Und sie hat unsere Beziehung kaputt gemacht.
Schade.
Weil jemand hat sie gesagt, ja, du glaubst das, die sind so und so, nee, die sind nicht so und so, die haben eine andere Beziehung, es ist nicht so, wie du denkst. Habe ich gesagt, ich habe diese Person nicht niemals getroffen, niemals. Hm? Das ist so wie meine Bruder. Verstehst du? Also ich hatte diese Person mein ganzes Leben ausgesagt und gezeigt, wie ich bin, was ich mache.
Ja.
Und der hat auch mich auch so, also gleiche Sachen gesagt und auch gezeigt.
Mhm.
Aber habe ich gehört, dass sie haben andere Gedanken, dass ich mit dieser Person anders bin. Und dann deswegen habe ich diese Person gefragt, und glaubst du das? Oh ja, weißt du, er war verliebt und ich verstehe das, weil er war verliebt. Und dann habe ich diese Person gesagt, okay, weißt du was?
Guys,
Ja.
Ich mag
mtu atu translate hapo chini.
Warte, ngojana na kuongelesha Kijerumani ati Walte.
und dann habe ich gesagt, weißt du was, ich werde nicht streiten, ich lasse dich mit deiner Liebe, ich gehe weg.
Mhm.
Wenn irgendwann denkst du, dass ich sicher war, dann okay, aber ich werde vielleicht zu spät für uns als Kumpel. Der war meine Kumpel, ich war offen mit dieser Person, ich hätte alles erzählen. Gehe ich raus, werde ich mit jemandem ficken, habe ich dieser Person gesagt, oh,
Aber ist nicht so, ist nicht so spät, weißt du?
es ist sehr spät jetzt. Aber ich bin glücklich.
Nee.
Ich bin glücklich, weil die sind nicht jetzt zusammen.
Ich weiß, du bist glücklich, aber du weißt,
Weil habe ich ihm gesagt, nein, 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 ich habe ihm gesagt, ich werde nicht so lang dauern. Wenn jemand wollte, dass du weg von deinem Kumpel, der lang zusammen war oder wäre, und sie wollte, dass ihr nicht zusammen sein, dann das ist nicht gute Person.
mhm.
Verstehst du?
Ich weiß, ja, ja, richtig.
Aber ich bin glücklich. Hi. Nimesema huku Jerumani sahii kuna joto, tuna sweat.
Tuna sweat tuko we, kuna kinaturamba.
Like,
Hata kutudanganya na venye tumesikia sijui nini apps hizo zote tunasikia ni venye hatuwezi amini.
huku nini inaendelea huku?
Tumesema nini?
Huku sahii tuna advertise Big Daddy wa kitambo.
Mm.
We want old Biggie, old Biggie, old Biggie.
We are not German.
Wir sind nicht dort, aber ich habe nicht mit dir gesprochen, Mina.
Ati wer sonst spricht Deutsch?
No,
Okay?
Wir sind nicht Deutsche.
hapa kila mtu ako free na speech yake. Hata sisi na Queen
Mina, Mina, ich habe nicht mit dir gesprochen.
tuanze kuongea French.
Ati wir sind nicht Deutsche, aber wir wohnen in Deutschland, oder?
Du kannst dein Ohr zumachen. Aus das, ich habe nicht mit dir gesprochen, Mina. Du konntest dein Ohr zumachen und nichts etwas hören von mir. Verstehst du?
Wir sind nicht Deutsche, aber wir leben in Deutsche.
So einfach. Und es gibt so viele Live.
Wir muss Deutsche sprechen.
Du kannst auch bei, du konntest bei Kanyari gehen. Huko wanahubiri mahubiri ya kuokoka. Ungeenda huko hivyo kama unataka kusikiza Kijerumani.
Adi. Adi muss.
Ukienda kwa live, ukienda kwa live yenye upendo watu yenye wanaongea, si you swap up. Ukiendelea, you swap up, unaenda kwa next live. Hata sasa hivi napopiga hapo naenda najikuta niko huko India, watu wanaogelea kwa maji machafu, nakaa hapo nikicheka.
Yeah. Naangalia machakula chafu chafu na cheka.
Nakaa hapo nikiangalia wakiswimu ndani ya maji machafu. I'm happy.
Yawa Queen K.
Na utanipata na natuma gift.
Queen B, Bigi Bigi uko hapo.
Natuma gift juu kuna baba
Huyu Queen K.
kuna baba mwingine hapa anakuanga mnono mnono kule China, kule India. Sijui ni India. Natumanga gift ili nimuone akiingia kwa hiyo maji machafu akiongelea na hiyo tumbo yake. That's my favorite.
Ai, mjewani una dhambi. Wow,
Huwa
Ata ananona na dhambi.
una dhambi wewe.
natumanga gift yake. Juu yeye anachukua man gun ana swim five times. So natuma man gun nimuone
Ah,
Kuna mwingine anavanga high heels ukituma ina depend unatuma nini.
Nikichoka naenda kwa huyo mwenye anafaa nikichoka naenda kwa huyo mwenye high heel alafu natuma coins ambaye afai high heel ile inji ya mwisho kabisa.
Ulimuona? Ile kubwa ile.
Ndio raha yangu.
Hata kuja kuvunjika miguu jamani.
Walai mi napenda vitu kama hizo. Nikichoka na TikTok Kenya, Uganda, Tanzania, naendanga huko, ni chill huko hivyo. Na nikichoka kabisa kabisa, naenda kwa pasta mwingine Mnigeria, nalala kwa live yake. Natuma money gani kupanda juu nalala huko.
Napenda ule pasta anavaa high heels ule. Ndo nampenda.
Ule wa kuvaa high heels. Mi natumanga ile ya avaa ile ya mwisho. Ana ikivunjika mimi.
ah, Queen tunaenda. Queen yako nje anaenda.
Naenda kubuy charger ya iPhone.
Oh, ile ingine tena
Yangu imeharibika.
Ai, saa 8 za usiku kuna chaja.
imeshakufa.
Imekataa kucharge. Ati?
Oh, eh.
Saa 8 za usiku utapata chaja.
Kwani ulete iPhone charger? Nitumaanisha mtu akulete iPhone kutoka huku.
Ati?
Unataka nitumaanisha mtu akulete iPhone charger kutoka huku?
Mtumanishie juu
Chaja oriji.
Naweza kukupatia charger yangu alafu mimi
mtumanishie juu saa hii tangu nimjua amebai chaja hizi ni ya tano sasa.
Ni iPhone gani?
Ashinda kubai kila siku.
Ni iPhone gani? Ni iPhone 16 kwa sababu from 16 wako na charger hizi normal one.
Itabidi amekwambia tu mwenyewe. Hata ni kama amehanga.
Akiniambia by the way napatiana juu kuna mtu anasafiri Thursday anaweza muendea nayo.
But kama ni type C, type C ziko paka Kenya.
Yeah.
No, but unajua hizi zetu ni nzuri.
Kupata origin ndio inakuanga ngumu.
Unajua hizi zetu ni origin, so naweza mpatia hii yangu alafu mimi nikanunua.
Vile mi niko na ma type C mingi hapa.
But kama ni type C kuna ingine hata sijaifungua imagine.
Unajua za Kenya tuko na za China ndio mingi.
But I don't think kama ni type C.
Yeah.
But shida mit the one type C zetu ziko na nini meno mbili. Kenya watu wanatumia meno tatu.
Anaweza tumia kijiko kusongesha nini? Si mimi natumianga hata nini? Kijiti.
Lakini you never know, maybe you have the same phone, like same type of a
No.
Hapa
phone like
Yeah, charger is okay but sisi like charger zetu zinakuanga na meno mbili. Kenya naonanga charger mingi zinakuanga meno tatu hiyo plug.
unaweza songesha na kijiko na nini na miti.
ah, no, hizi za kuingiza tuwili si pia tunakuanga natuo tule kidogo tuko
Ah, mko natuo? Oh.
Apart from that hata unaweza songesha na nini?
ya na kijiko nadunga na pen, mostly tunatumianga kalamu
Apart from that naweza mpatia socket yenye inaingia tatu alafu iko na mbili.
Iko na mbili.
Yeah, apelekewa kama iko tatu ya kustikisha kwa ukuta alafu hiyo socket iko na mbili.
ya by the way. Aha,
Acha tu advertise Big guys, oneni Bigi wa kitambo vile alikuwa anafurahisha.
hivyo sasa nakwambia
Tunamuadvertise.
Bigi wa kitambo alikuwa anakaa vizuri, I swear.
Ah, kwani nimezima kamera na tuko hapa leo ni Bigi leo.
Ah, dada yake hii ingine inakaa vizuri pia. Iko wapi?
Leo ni siku ya kuadvertise bosi. Bosi mwenyewe amelala.
Tuna advertise bosi ndo ajione ajitamani arudi huko kwenye alikuwa na kafiti.
Alafu
Guys, hebu guys, aki ni the one sina coins.
nakwambia kuna
Nile ten yangu nilikuwa nani nimepeana.
Hmm?
kuna demu mwingine, kuna demu ako hapo chini.
Mtu siatumia kimi to the one hata 100 coins.
No, babe, me by the way, I don't come to TikTok because of coins. Me nakuja niongee na watu.
No, but hata kukaa zero ya maana umetutoa zero.
But mi siko zero, niko na 10, which is okay.
Hao ni followers. Ati Kuki, aki wewe Kuki, nimedu nini Queen K?
Queen K nasikia anadai, Queen K nasikia hata anadai bosi tao mbili.
Nilikuwa naangalia
Kila live yenye yako
No, meet the one. Meet the one.
Walinyonga.
Meet the one. Nini iPhone 14 sina hiyo ingine inakuwa 14 sinatumianga nini normal charger
asiji.
Inatumia charger ya iPhone.
ya iPhone.
Ah, niko nayo
Yeah, hiyo.
Charger ya iPhone.
ya. Nitapatiana mtu
Hiyo ingine inatumia ya type C to type C.
nitatumia nitapatia mtu akuletee next week, okay?
Eh?
Sasa
Thank you baby.
By the way, Queen upewe jue, ah, tumechoka.
Sawa.
nataka
Eh, si nimenunua
Saa 7 ya
nikwambie
charger mingi.
usiku unaamka kwendea chaja.
Na Queen nafaa kukutumia nguo yako woye.
Au kwetu ya kukuangi usiku wewe. Eh, uliniambia.
nitapatia next week utaletewa hiyo charger alafu utakuwa safe.
Eh, nitakutumia.
Sawa.
At least hiyo ni the last. Hizi zingine zetu ni kama si nzuri vile. Hata mimi
Don, lakini hao ni kina nani wana dance dance kwa hiyo picha ya Big?
ameweka ni kama kwa TV ama sijui ni laptop.
Ni TV eh.
Eh, nimeturn around. Yaani Big Daddy alikuwa anakaa vizuri mpaka basi tu. Eish.
Alikuwa anatamanika, sahii hatamaniki, ni malebo Pro Max.
Nakwambia. Na unajua si Photoshop. Unajua si ati Photoshop hapo hivyo amechapa zile mapicha picha tu.
Kweli.
Hizi si Photoshop, hizi ni original.
Zile zenye ameenda yeah.
This is Biggie.
Yes, ndo nakwambia si Photoshop kama za sai.
This is Biggie when Biggie was Biggie.
Yeah.
Yaani alikuwa anakaa vizuri mpaka anasikia, yaani unasikia kumtamani.
Alikuwa na ka Black America, siku hizi anakaa ametoka Kogelo.
Huko kwingine ni wapi?
Mmeamua
Eh, Migori.
Ametoka Kogelo Express.
Huko Migori.
mmemwamulia.
Bwana nikuwekea Big Daddy wa kitambo pia. Siwezi kosa kukuwekea Big Daddy wa kitambo.
Zari kama Zari.
Wow.
Niko kwa giza.
Bwana nikuwekea Big Daddy wa kitambo. Bado alikuwa na muscles. Hapa hivi ndo alikuwa anaenda kutafuta life.
By then imagine tattoo ilikuwa imeshika.
Iko hata sahi, lakini sasa unajua imeshrink. Ionekani.
Nafaa redo it.
Imeshrink, anafaa naona tattoo ipanuke ionekane.
Aki mwachane tu na Big. Big is already maybe anapenda kuwa mdogo.
No. Hakuna mtu anaweza kuwa sexy hivi atake kurudi vile unsexy. Saizi ako unsexy na alikuwa sexy. Koma. Mwambie ukweli ndo imuume kesho amkie gym.
Ako hapo kando anawasikiza, wacha zitashika mtakanyangwa.
Simdanganye. Hata tukanyaga nona tunamwambia ukweli.
Ambaye tunamwambia ukweli.
Nilimtumianga hata hii picha siku moja nikamwambia go back to the gym kama 2 months ago. Nilimwambia
We.
Bigi hata tukanyaga, kwani hatukanyage? Hata akitukanyaga anatukanyaga kidogo atuache, hawezi go deep.
Yeah.
Hataenda deep. Sisi ni family.
Nenda deep.
Sisi ni family. And the deep way.
Big Daddy
Diba and Diba. Nani alikuanga hiyo wakati ya Diba and Diba? Yo.
Yani ni diba.
Wao usikie ilikuwa inaitwa Diba and Diba.
Wakati wa diba and diba. Eh, lakini Bigi kidogo atutoero na diba diba wake. Bigi. Lakini Bigi umetuonyesha maneno kwa hii app.
Niweke big screen.
Yo.
Guys, niweke big screen.
Mwekeni big screen. Mbona sijui nini yangu expand? Sijui mbona. Sasa deka nini with the one big screen ama queen?
Expand.
Eh.
Big screen.
Anataka kuonyesha picha. Huo ni mimi.
Eka meet the one. Ndo huyo.
Ah, Big Daddy huyo.
Umehang.
Ngoja nirudi, ngoja nifanye hivi.
Hii umetoa wapi meet the one? Hii alikuwa Kogelo. Big Daddy akikuwa Esther, before establish. Unaona, hebu imagine from that to this body zenye niko nayo, alafu amejiachilia kidogo arudi huko malebo wa kitambo. Ui, big big, unajua kidogo utarudi kama hii suti umevaa hapa red. Ay, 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 nimeenda. Nime left group.
Okay.
Hapa ndo alikuwa anapanda ndege anaenda Amerika. Hapa Mdhani unatoa wapi hizi picha lakini? Ui, na Big Daddy atatuangusha, amekaa chai for long. Big toka chai. Ui, hapa anakaa mda. Hii ni ile time alikuwa mgonjwa.
Alikuwa na ameingia Amerika.
Hii siwezi cheka. Hii ni ile time.
Alikuwa ameingia Amerika. Unajua maisha ya home na ya Amerika pia.
Ah, hapa ndo alikuwa ako na ile colonoscopy ilikuwa inamsumbua. Hii ndo time sasa nilimitingi mitingi Big.
Sawa sawa basi niko.
Si ndio Big, hapa ni kwenye ulikuwa mgonjwa. Hii ni yenye alikuwa msick by the way.
Hapo nilikuwa nimevunjika mboro.
Hii
Big Daddy.
Pesa likalia ikavunjika.
Mboro ama mkundu?
Hii ndio kiatu yake yenye alikuwa huwa anatuambia.
Big ona hii. Midhewani umeiba wapi? Umetoa archive gani? Amekasirika kweli, anakamkamba.
Ati anakaa Mkamba na niko hapa, lazima useme
Bigi unakamkamba.
anakaa kama mimi.
Aise. Ah, ah, si Mkamba, Mkamba huyu wa TikTok.
Oh, nilikuwa nafikiria Mkamba mimi. Oi.
Kwani hujui Mkamba?
Guy, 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 nani ameniweka huko?
Haise, umepotea babe.
Niliamua kwa mwaga. Oi,
Big Daddy.
Hapo Bigi ulikuwa unakaa Mkamba.
Sasa venye unakaa vizuri yake.
Kwanza hata Mkamba ni location tu na pesa.
kimnanieka, kwa nini unanieka kim?
Mkamba akipata pesa na location anakuwa handsome.
Ah.
Yeah.
Hey, Biggie.
Nashangaa mbona sasa anakopa kamera na venye anakuwa mrembo hivyo
Sasa ni mrembo, afu ako na skin poa. I love her skin.
kabisa. Ya skin tone yake iko supu, iko sawa kabisa.
Sababu ya kujipaka rimis ila mafuta ya kutoka Germany nililetewa Biggie.
Aya, jamani ni baby oil. Arimis ni ya Kenya.
Si ndio hiyo ya Wakamba?
Yeah, baby oil ni ya German.
Sisi ni Wakamba tumeleta hiyo.
Ya German ni baby oil za usherati. Esther was broke, but when Esther see money established.
Sasa somo aki imagine Uguti hivyo ndio unaweza sema, ngoja tu.
I tell you. But ni ukweli hapo alikuwa Esther aka establish.
Hapa alikuwa young, hapa alikuwa young.
But kila mtu in some point alishaikuwa Esther, tusijifanye. Kila mtu at some point ashaikuwa Esther.
Esther. Hakuna mtu hajai kwa Esther.
Yeah, kila mtu ashaikuwa Esther until aka establish. Eh, lakini mi Esther yangu ikuwa mbaya koma.
Ni kitambo Biggie alikuwa chef. Hey.
Ah, sasa umeharibu. Sasa amechoma. Sasa umechoma.
Aki ananikalia vizuri.
Lakini ni mbaya tu. Ai, midewanto wake eka bigi akiwa mseksi, hiyo imetosha. Hiyo ni past.
Biggie kitambo alikuwa chef. Ui.
No, naweka I'm sexy.
Alikuwa chefu ona Zari sasa hapa akianza kukurudi aki establish.
Eh?
Na alikuwa na kitambi hapa.
No, alikuwa na six pack uone. Six pack.
Ana one pack wewe.
Wala alikuwa na six pack, wana anahesabu 1 2 3 1 2 3 6.
Mimi sioni six pack, naona two pack, naona juu na hapo chini tumbo kubwa.
Wala Big Daddy alikuwa mzuri. Ah. Yaani
Bigi manze, hebu rudi gym. Punguza pombe babes. Rudi to that cute boy.
Unajua that time
You are so cute. You don't know your value. Umeacha pombe inakuharibu. Sijui nini na kustress.
Yaani alikuwa mzuri mpaka basi. Hata angekwambia niko na ukimwi, wewe ongela tu na yeye, what the hell?
Condom zitafanya kazi, tutamalizia huko mbele.
Eh. Yaani ungesema tuweza tutumie condom life iendelee, alikuwa mzuri. Big Dad alikuwa anaweza kuconfuse mtu. Na Big Dad amedate. Yaani kwa nini yake nikiamua niwekea hapa. Na Big Dad hapo ulikuwa umechapa. Haya niweke hii juu ulikuwa umechapa. Hapo ulikuwa unatuonyesha six pack na hakuna. Lazima niweke hii picha juu ulikuwa unatuonyesha six pack. Big Daddy alafu amefungua shati. Amefungua shati. Picha Big Daddy ametuwekea six pack ambazo hakuna. Six pack. Ngoja nikuweke. Hii hapa.
Ah, big. Hapa alikuwa ameiga wale walikuwa wanaitwaje wale matwins wawili wa Nigeria walikuwa wanaimbanga.
Ai, sasa Bigi. Chukueni screenshot ya hiyo,
Na
Square.
wacha nichukue.
P square, kina P square.
Hii swag aliiba kwa kina P Square. Alikuwa naiba swag. Lakini unatoa wapi hizi picha Facebook?
Kwanza
Unazitoa Facebook?
Instagram. Instagram yake.
Instagram.
Eh?
Damn. Naona Instagram yangu hakuna mtu ataijua.
Yangu iko private kuendelea. Guys.
Yangu hata majina si the same na za hapa na iko very private. Eh?
Eh?
Cause iko na mapicha za mtoto wangu, familia yangu. My Instagram is so private. Say kayo.
Sasa Kuki mtoto wangu ni msick leo, nimeshinda homa, nimesunguka. Woi.
Uai, pole babe. Nini mbaya?
Fever haitoki, nampea pain medication, pain and fever reducer, 5 minutes inarudi. Tumeshinda hivyo.
Munini?
Na umempeleka hosi?
Amekataa. Huyu ni mtu wa madawa, ni mkamba wa kukunywa mitishamba.
No, apart from that, anaitwa nani Caro? Chukua not warm, not cold water, towels, uweke kwa maji, umfunge kwa miguu, chini ya miguu zote miwili.
Oh, chini ya miguu?
Yes, chukua taweli mbili ndogo, maji isikuwe moto na isikuwe baridi, ikuwe tu like kama ukishika hivi ni kama ka warm, kama ka baridi, unini hizo nini, alafu ufunge chini ya miguu yake, chini ya miguu kwa kukanyakia.
Oh.
Both. Hiyo inashukishanga temperature very fast.
Hebu nijaribu, nilikuwa nimemwekea ice packs kwa makwapa na isaidii.
No, that's not good. Hiyo si poa. Hiyo unamwongezea joto alafu atakuwa more.
That's what I do to my patients at the hospital.
But that's not good. Chukua taweli mbili ndogo, soak it kwa maji, isikuwe baridi na isikuwe warm, isikuwe nini moto, ikuwe like in between of warm na baridi.
Okay.
Alafu ufunge miguu yake chini ya miguu yake hivi yote, hiyo miguu ya kukanyakia yote uifunge. Hii side ingine pia ufunge, alafu umfunike na nini juu, duvet.
Guys, hebu nilale.
Itamshukishia temperature chini. Umfunike hizo miguu na duvet.
I have a long day tomorrow.
Sasa ni
Hiyo ndo first aid yetu tunafanya kwa nini first.
Favor
I have a long day.
Alafu unachukua taweli ingine na hiyo hiyo nini na hiyo maji unamwekelea hapa mbele ya kisoko chake. Unaweka hapa, yes, unaweka hapo kwa forehead, alafu mwacha alale hivyo nini, inashukisha hiyo temperature mara moja.
Like here on the forehead, here.
Miguu, yeah, ni kwa miguu zote mbili.
Imebidi nika call in today. Mtoi ni msick.
Why pole, I wish ni him by the way, uliniambia ni boy. I wish him a quick recovery.
Mfanyie hivyo alafu utakuja hapo niambie. That's the first aid ya kushukisha temperature ya mtoto. Very fast.
Nitakutext. Leo sinakuwa na namba yako.
Tunakuanga friend yangu ni ile ujui jina yangu ya TikTok.
Mi sipeanangi namba kwa WhatsApp.
Unanijua in real life, tuliongea ni wewe unijui, lakini haunijui TikTok.
Niliongea wapi? Pengine nilikuwa mlevi.
Alikuwa malevi.
Sweetie, wewe.
Eh, but mfanyie hivyo, hebu mfanyie hivyo. Right now na hata within few minutes utakuja hapo usema temperature imeshuka. Hii Big Daddy alikuwa anakaa vizuri. Yeah.
Ah, toa vizuri gani?
Ngoja nikuwekee ingine hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.